Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani imfikie nabii wa umma, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa hii ni masaa ya jioni katikati ya mji wa Nairobi, kule viwajani, kule kando kando ya mji. Na tuko hapa katika uwanja wa Jacaranda na hapa tunaongea na wananchi wenzetu ili tuweze kumfahamu Mwenyezi Mungu ni nani na tuweze kujua ni njia gani iliyo ya sawa. Na kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama Isaka, kama Ishmaili, kama Yakubu, kama Isa, ama Daudi, Suleimani na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kama Isa, kama Yesu.
Na wewe unaitwa nani kaka?
Na majina ni Dennis Mutua.
Dennis Mutua. Dennis Mutua, karibu sana.
Na mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Sana kabisa.
Asante, asante sana. Swali gani ambayo ungetaka kutuuliza sisi Waislamu ama tukuulize sisi?
Swali langu ni je, sisi Wakristo tunaabudu Yesu Kristo?
Nyinyi Wakristo mnaabudu Yesu Kristo.
Sisi tunaabudu Yesu.
Yes.
Ambapo alikufa na siku ya tatu akafufuka. Nyinyi Waislamu mnaabudu Muhammad aliyekufa na ako kaburini bado anaongoja hukumu.
Asante.
Swali langu ni ile ya kwanza.
Swali lako liko, swali lako ameweka swali lake sawa.
Ako sawa sawa.
Amesema hivi, yeye kama Mkristo anamwabudu Muhammad, eh?
Anamwabudu Yesu.
Anamwabudu Yesu na aliyekufa na akafufuka.
Aliyekufa siku ya tatu akafufuka.
Na akasema nyinyi Waislamu mnamwabudu Muhammad ambaye amekufa na amezikwa.
Na anaongoja hukumu na ako kaburini.
Ama sio hivyo? Na anangoja huko. Asante sana. Asante sana. Kwanza nianze na mimi kwanza. Kwanza sisi Waislamu hatumwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiwa Muislamu ukimwabudu Muhammad unaenda motoni direct. Hiyo umekata tikiti moja kwa moja.
Ukiabudu Yesu motoni.
Yaani hiyo ni one way ticket.
Imeandikwa wapi? Nisomee kitabu gani?
Haya, chukua Korani.
Haya.
Haya 17:110. Tunafaa kumwabudu nani sisi Waislamu?
Wewe ukiabudu nabii yoyote unaenda motoni.
Ukimwabudu Muhammad
17 110.
nasemaje?
Asante sana. 110 inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa hivyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Allah.
Hatuombi Muhammad.
Hatuombi Muhammad kwa sababu ya nini? Muhammad ni nani? 18:110. Sikia Muhammad ni nani?
18 110 inasema. Elimu free manangu. 18. Ye. Waambie bila shaka mimi ni binadamu
Unasikia? Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, mwambieni hawa mimi ni binadamu kama nini?
kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa ufunuo.
Endelea, maliza. Isipokuwa yeye tofauti sasa ile wa mwanadamu anakuwa na daraja, analetewa revelation kutoka kwa Mungu. Hiyo tu. Lakini yeye ni binadamu kama si? Na analetewa nini?
Wakati mnaabudu, wakati mnaenda msikiti nasikia mnasema Muhammad sijui sala sijui nini. Wakati sisi tunaita Yesu, sio si mnasema mna nini jina ya Muhammad pale?
Muhammad tunasema hivyo kwa sababu ya nini? 33 40. Ndio kwa nini tunamtaja.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa Mungu. Umeelewa?
Ni nabii.
Ni nabii wa Mungu, hawezi kuwa Mungu. Na ulisikia tukisema ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Angalia 43, 33 40.
Inasemaje? Inasemaje?
Muhammad si baba wa yote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu, mwisho wa mitume.
Yeye ni nabii wa Mungu. Tena mwisho wa manabii. Baada yake hii dunia haitakuja nabii mwingine. Na ndio naona tangu Nabii Muhammad adondoke duniani ni 1447 years. Hakujai kuja nabii, manabii hawakuwa wanakaa hivyo kwa muda mrefu. Hakutakuja nabii baada yake mpaka kiama kisimame. Sababu yeye ndio nabii wa mwisho. Wale manabii wengine unaonaga huko wameweka makaratasi, hao ni manabii feki. Wao wanaonaga wameweka huko makaratasi, anasema ni nabii, alitoa unabii wapi? Nabii sio kitu ya kuchezea. Haya, narudi kwako sasa. Narudi kwako sasa.
Yes.
Na mimi ni ndio tuwe fair.
Okay.
Wewe umesema mnamwabudu Yesu.
Yes.
Ni kweli. Yesu amekubali nyinyi muabudu.
Yesu amekubali tumwabudu manake ni mwana wa Mungu tuliyeletewa Yaani alizaliwa ni Maria na alizaliwa kwa tahitaje?
Alizaliwa kule Bethlehem.
Alizaliwa kule Bethlehem ndio. Na hana baba isipokuwa ana mama, mama yake si ni Maria.
Na hana mama. Okay. Oh. Nilikuwa nataka kujua hapo.
Lakini mama yake si alikuwa ameoa ni Yosefu. Lakini sasa kuzaliwa kwa sababu ya mamake alilala na Yosefu, alizaliwa kwa matamshi ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Utakuwa na mimba kwa sababu ya nini? Tutahitaji Kiswahili inanipiga chenga kidogo.
Utazaa mtoto.
Utazaa mtoto.
Yes.
Kwa kusema kwa sababu Yesu
Alizaliwa na tamko tu la Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Ndio tunamwabudu kwa sababu gani?
Okay.
Ni matamshi ya Mwenyezi Mungu alitamuka, akasema kutazaliwa mtoto ambaye anaitwa Yesu kutoka kwa tumbo ya Maria. Ndio maana Wakristo sisi tunaabudu Yesu.
Kwa hivyo matamshi yote ya Mwenyezi Mungu
Inafaa kuabudiwa.
inafaa kuabudiwa. Kwa sababu Mungu hii
Ndio.
Mkawacha Mungu mkaabudu mtamishi.
naona hii, naona hii, inaona hii mbingu.
Yeye ndiye alitamka akasema kutakuwa na kiumbe kinaitwa Yesu.
Ngoja kidogo. Na nasema hivi, hii mbingu na hii ardhi Mwenyezi Mungu alitamka akasema iwe mbingu na ikawa nini?
Ardhi.
Tunafaa kuabudu hiyo mbingu kwa sababu imetamkwa na Mungu.
Hatufai kuabudu mbingu.
Oh, asante sana. Wacha tumuulize Yesu. Je, Yesu anakubali yeye mwenyewe aabudiwe? Si ama unaonaje?
Tuulize Yesu.
Tumuulize.
Tumuulize yeye.
Tumuulize.
15:7 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 17.
15 aya 7 inasema.
15:7.
Kwanza inawaambia nyinyi, wale wanamwabudu ni wanafiki. Enyi wanafiki.
Kwanza Yesu ametaja watu wanafiki. Kwanza hajaeleza ni watu gani?
Yesu mwenyewe ndiye amesema sisi ni
Hii
Si ndio hii
wanafiki.
ni maneno ya Yesu.
tunasoma.
Yesu sema,
Hajasema ni wewe ama nani.
Amesema sisi wa Kristo.
Tunatonda.
Ndio hiyo.
Hajasema hapa kuna ameandikwa jina Mkristo.
Manake Biblia inasomwa ni wa Kristo, Islamu.
Ngoja kidogo, ninasema hivi, enyi wanafiki. Kwanza hajatueleza ni watu wa aina gani. Sasa tuende mbele tusikie ni watu wa aina gani?
Oh, sawa, haya soma.
Watu wa aina gani? Watu gani hao wanafiki?
enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia
Kumbe maneno hii hata Isaia alikuwa ametabiri.
kwa habari zenu, akisema watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Akisemaje? Yaani watu wanaheshimu Yesu kwa mdomo. Jesus kila ukigongwa na ukianguka Jesus kila saa kila kitu. Endelea.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
Kumbe wewe unaabudu nani?
Yesu Kristo
Na bibi na Yesu anasema wewe unamwabudu Haya, maliza hiyo andiko.
bure
Ukiabudu bure na
Haya, sikia sasa.
Wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kumbe hii kumwabudu Yesu mnamwabudu bure mkifuata mafundisho ya binadamu.
ya binadamu,
Unajua ni binadamu alikuja kuambia nyinyi muabudu Yesu ni Mungu. Unamjua ni nani?
pastor ama ni nani?
Sasa si Pastor Tito 2:15.
Tito 2:13.
Huyo ndio alileta hiyo binadamu.
Binadamu
Tunasikia hata Yesu anasema mzuri. Hii mafundisho kwa kumwabudu Yesu bure ni mafundisho ya binadamu. Huu binadamu alifanya watu wawe wanaabudu Yesu ni binadamu gani huyu?
Tito 2:13 inasema, kilitazamia tumaini lenye baraka.
Huo ni Paulo sasa sikia Paulo vile anasema. Wacha atoa tu ndio aone, asiseme ni vizuri aone.
Aone sio? Haya, Tito 2, angalia hapa. 13.
Nataka uangalie maandiko hiyo kisomo, usiseme mwalimu pengine anaongeza mambo yake.
Siongezi chochote mimi. Inasema hivi. Tukilitazamia tumaini lenye baraka. Angalia hapo ndio hii.
Naona.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wao.
Nini? Na nani? Kwa hivyo Paulo katika barua kuandikia Tito anamwambia Tito Yesu ndio Mungu mkuu na nani?
Na ulikuwa unaabudu leo, sasa umegeuza.
Umeshangaa leo, nafikiri leo umeshangaa leo.
Kristo.
Kumbe mafundisho ya kibinadamu, binadamu aliyekuja kufundisha watu wamwabudu Yesu ni nani?
Ni Tito
Si ni Tito
Ambaye akiandikiwa barua na Paulo.
na Paulo.
na Paulo
Kwa hivyo Paulo ndio anaambia Tito ya kwamba Yesu ndio Mungu mkuu na Mwokozi.
Mwokozi
Na pale Yesu amesema nyinyi mnaniabudu bure mkifuata mafundisho yaliyo mafundisho ya kibinadamu.
binadamu
Na tukapata ule binadamu duniani alikuja kuletea watu wao wakimwabudu Yesu, anaitwa Paulo.
Paulo.
Umeona maneno haya? Kwa hivyo kuanzia leo usimwabudu Yesu, abudu Mungu.
Sasa leo abudu Mungu, usiabudu binadamu.
Yesu anasikia vile vile. Yesu mwenyewe alikuwa na abudu. Alikuwa na abudu.
Alikuwa anaabudu.
Mungu anaweza abudu.
Anaabudu.
Ngoja kidogo, Mungu anaweza abudu.
Mungu hawezi abudu, sisi ndio tunamwabudu.
Asante.
Kumbe Mungu hawezi abudu. Na umetwambia Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Na Mungu hawezi abudu.
Mwana wa Mungu, si Mungu.
Tena umegeuza.
Si ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo yeye ni Mungu.
Na ulikuwa unaabudu maana wa Mungu.
Si umeniambia kwanza wakati umekuja hapa Yesu ni Mungu. 6:12 kitabu cha hapana Maria, Luka 6:12.
Yohana. Luka 12, mambo ni ya Luka inasema. Angalia Luka anakuambia 6.
Inasemaje mwalimu wangu? Maswali yake mazuri.
Huyu msomi mwanangu anauliza maswali mazuri mazuri.
Naam, naam.
6:12 nasema ikawa siku zile, huyu ni Yesu.
Nasemaje?
Ikawa siku zile aliondoka akaenda milimani ili kuomba, akakesha akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndiyo. Kumbe Yesu anakaa usiku mzima akimuomba nani?
Mungu.
Kwa hivyo anayeomba na anayeomba anaweza kuwa Mungu.
Unafaa.
Hiyo anaomba Mungu.
Mungu manake pia yeye anaomba Mungu.
Oh, basi kuanzia leo simwabudu Yesu. We abudu Mungu aliyeumba Yesu.
Swali langu la pili. Kwa nini maandiko, sijui ni kitabu gani lakini najua inasema wanyama wote walio na kwato wanafaa kukuliwa. Mbona nyinyi hamuli nguruwe?
Yes.
Kwa nini hamkuli nguruwe nyinyi na iko na kwato?
Sio sisi tumekataa, ni Biblia pia imekataa.
Oh, sisi hatujakataa.
Biblia imekataa. Kitabu gani hiyo imekataa?
Sisi wacha ameniuliza mimi. Wacha nianze na kitabu chetu. Kitabu yetu inasema, alafu tutakuja kwa Biblia baadaye.
Korani.
Tuende kwa Korani. Korani yetu inaniambiaje?
Biblia.
Korani yetu inaniambiaje? Je, nafaa kula nguruwe ama nisikule? 6:145. Ni 16 ama nafikiri?
6.
16.
Kwa nini hamuli na iko na kwato?
6 ama 16?
6.
16 145. 6 6.
46. 6:140.
Na 5.
Angalia hapo sasa. Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa ufunuo, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga.
Ndio. Kwanza mzoga, sisi Waislamu tumekatazwa nyama kama imekufa, ng'ombe akianguka pale, vile watu wanakimbilia kula nyama ambayo imekufa, tumekatazwa Waislamu kukula.
Nyama.
Ndio na Muislamu hawezi kula na Muislamu hawezi kukuchinjia nyama ambayo imekufa, hawezi kubali. Ndio naona serikali imewaweka kila pahali kwa pahali ya kuchinja, kwa sababu hawana hiyo ujanja hiyo ya kuchinja. Ng'ombe imeletwa na pick up ikaingizwa ndani na pengine ilikuwa
Ni
Kwa hivyo
imekufa
mzoga.
nikienda Kiamaiko siwezi pata msoga.
Mzoga utoe wapi?
Wewe.
Mzoga pahali Muislamu anachinja, hata ukienda hapa Njiro utakuta ni Waislamu tu wanachinja. Endelea.
Au damu inayomwagika,
Ama damu, sio Waislamu tukulagi damu. Hii watu wanakaa mitura na kitu, hatukuli hiyo. Hatukuli hiyo, Mungu anakataza
au nyama ya nguruwe,
Au nyama ya nguruwe, Mwenyezi Mungu ametukataza kula nyama ya nguruwe.
kwani hivyo ni uchafu.
Kwa sababu gani?
Mungu anasema hizo zote ni uchafu.
Kwa nini?
Mungu ndio aliumba nguruwe. Mungu ndio aliumba nguruwe. Ngoja kidogo, ndio hiyo na nakuja tu. Mungu ndio aliumba nguruwe, si ndio?
Ndiye aliumba
Lakini akaumba hizo vitu zote, lakini akasema msikule nini?
nguruwe.
Kwa hivyo Mungu alikuwa na sababu yake mtu asikule nini?
Nguruwe.
Hebu sikia Biblia nayo inasemaje. Tuone kama tutapelekana vizuri.
Hii mambo ya Walawi
11
11
nafikiri na 7.
7.
Yeah.
Angalia hapa.
Kitabu cha Walawi.
Angalia, hii ni mambo ya Walawi
Mnaita Leviticus.
Walawi, mambo ya Walawi.
11 aya 7.
Inasemaje?
Na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Na nguruwe. Ndiyo.
Yeye nguruwe ni najis kwenu,
Wana anaambiwa waambie hawa wana wa Israeli, nguruwe ni kitu kibaya sana, najisi kwenyu, najisi ni kitu kibaya.
msile nyama yao
Kwanza unaambiwa usijaribu hata kuonja hii mnakulaga sijui tu sausage hata ya nguruwe.
wala msiguze mizoga yao.
Hata kuguza hivi unaambiwa usiguze. Nini? Kwa sababu ya nini?
Hawa nguruwe ni najis kwenu.
Nguruwe ni najisi. Hii sausage mnakula kula hapa. Tena ukikula nguruwe unaenda motoni, Biblia inasema. Biblia inasema ukikula nguruwe unaenda motoni, Isaya 65:4.
Angalia, ukikula nguruwe motoni unaenda.
Kama wewe unakula nguruwe, hata unakula mara mnaita bacon, mara
Kwa sababu acheui, yani arudishi ile chakula, yani aanze kutafuta tena kama mbuzi.
Hana chwinga.
Kumbe.
Oh, ana sine venye mbuzi inarudisha acheui.
Yeye hana.
Yeye ni kama binadamu bwana.
Kumbe Tena nguruwe hana formula ya kuchinja, kuchinja kwake ndio upige na nyundo.
Ni kama binadamu.
Si Mungu amesema ni haramu. Sasa tukule kitu haramu.
Sikia kwanza, ukikula nguruwe
Biblia inasema
Ni tamu bwana.
sasa hapa
hiyo utamu ni wewe unajua, sisi hatujui.
ate ni tamu. Sasa utamu huyu utaenda kuusikia kwa moto.
Hii utamu utalipwa kwa moto.
Utasikia kufurahia kwa moto, utaenda kulipwa na moto.
Nitatubu bwana, nitatubu.
65:4. Utatubu saa ngapi na umeshakula? Na ukikufa saa hiyo, na ukikula saa hiyo na ukufe saa hiyo.
Mungu anajua sababu.
Anajua sababu? Haya. Kule hakuna sababu. Kule ni kuwekwa ndani ama paradise ama motoni. Haya. Soma.
Kwanza wale wanakula nguruwe na wachawi wamewekwa laini moja.
Sikia, hebu sikia hapa, sikia Biblia inasemaje?
Semaje? Waketio Waketio kati ya makaburi.
Unajua watu wanakaa makaburini huko, watu wengine huko wanaenda kuomba mizimu, wachawi wanaenda huko makaburini kuomba mizimu.
Wale wachawi wachawi huko. Na kulala mahali pao pasiri.
Tena wanaenda kisirisiri usiku wakati hawaonekani na watu, wanaenda kuomba mizimu.
Usiku wanaenda. Walao nyama ya nguruwe
Kwanza wanakula nyama ya nguruwe hawa watu, si watu wazuri.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo katika vyombo vyao.
Tena anakula kila kitu. Yaani mchuzi ya vitu ambaye ni chafu yote anakula.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Tena wanajiita watakatifu.
Watu hao
Watu hao wenye kukula nyama ya nguruwe.
ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
Nini? Kumbe ukula nguruwe wewe ni mtu wa moto? Sio mimi nimesema, ni kitabu. Kumbe wewe ukikula nguruwe ni mtu wa wapi?
Mtu wa motoni.
Motoni.
Kwa hivyo kama unataka kula nguruwe endelea tu kula tu.
Wewe endelea kula tuende motoni.
Mungu hana shida na wewe. Wewe kula tu lakini mtakutana. Siku ile utalala hivi, uweke mchanga pale, uwekelewe tani 5 za mchanga. Basi.
Utamu yake itaisha siku.
Basi utamu yake nguruwe inaishia hapo, mnakutana na mwenyewe sasa.
Hiyo nimejua. Swali langu la tatu na ndio la mwisho.
Haya. Hata uliza hata 10. Leo niko tayari, leo tuko tayari hapa.
Sisi wa Kristo tunapoenda kanisani tunaendaka tukiandamana na mabibi zetu na madada zetu na tunaingia kanisani nao pamoja.
Asante sana. Asante sana. Yes.
Mbona nyinyi hamchanganyiki na wanadada pale msikitini?
Asante sana.
Haya, na swali lingine hapo hapo tu yenye inahusu hiyo, na mbona mnaacha viatu nje mwingine na viatu?
Endelea.
Oh.
Oh.
Kwanza tujibu gani kwanza
Ya, watu waanze
Mjibu hii yenye mbona hamchanganyiki na wanawake?
alafu ndio tuanze ndio kwa viatu.
Alafu ndio mwende, mbona mnaacha viatu nje?
Asante. Haya.
Na wewe leo maswali ile umekuja naye hapa.
Swali nzuri. Kama Wakristo wanaulizanga swali kama hizi.
Amekuja na maswali. Hizo maswali za maana.
Bana.
Haya, kwa nini kwanza hatuchanganyiki na wanawake? Si ndio hivyo unasema?
Dada kama sisi.
19 16.
16 19.
Wanawake wa Kiislamu wanaenda msikitini. Sikiza hapa.
Wanawake wa Kiislamu sikiza.
Wanaenda msikitini, sikiza hapo.
Acha nisikie. Kuja hapa, niko hapa. Kuja hapo utaniona hapo kwa gari, niko hapa ya white. Haya. Sawa.
Sikiza.
Haya, tuendelee sasa.
Na mtaje Mariamu kitabuni humu.
Unasikia sasa? Sasa tuko kwa mambo ya wanawake sasa. Tunaanza na Mariamu.
Mariamu ni mama yake Yesu.
Mariamu mama yake Yesu.
Mariamu mamake Yesu.
Na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Unasikia? Kwanza wanawake wetu wa Kiislamu wanaenda msikitini. Wale watu wanadanganyaga watu huko nje. Wanawake wa Kiislamu hawakubali kwenda msikitini. Wanawake ukienda msikitini imegawanywa mara mbili. Wanaume kama msikiti ni moja. Hall hawajajenga kubwa ni ndogo.
Wanagawanya mara mbili.
Wanagawanya mara mbili, wanaweka pazia ama wanaweka ukuta pale. Wanawake wanakaa nyuma na wanaume wanakaa mbele.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema, kwa sababu wakati unapoenda msikitini unatakana kuwa na kitu kinaitaka ushu, yani lazima lazima uwe mtu ambaye
Unaweka yani unanyenyekea Mungu.
unanyenyekea Mungu bila kuwa distracted na kitu yoyote. Wewe unaonaje mimi niko kwa msikiti na sujudu na Mariam ako mbele na Mariamu ako mbele yangu. Hapo kuna ibada?
Na sisi si wanatuhubiria bado kwetu, si wanatuhubiria, Wakristo watatuhubiria.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, tunakuja huko. Huko tunakuja, huko tunakuja.
Uko na Biblia hapa, mzee na wazazi.
Huko tunakuja. Kwa hivyo sisi tumeambiwa tukae hivyo kwa sababu pale wakati unapoenda msikitini unatakikana wewe na Mungu wako. Unyenyekee Mungu wako, hakuna distraction. Hatuwezi kuwa ati mwanamke mnafinyana hapa, huyu ako hapa pande hii, Fatuma ako pande hii na Aisha ako pande hii.
Sasa tatizo ni tatizo.
Hiyo hakuna ibada iko hapo. Kwa sababu unajua negative na positive ikikutana inakuwa nini?
Fire. Fire.
Nauliza tu negative ndio mimi nakuuliza, ndio mimi nakuuliza hivi.
Na mbona asiswali nyuma yako kama ukubaliwa kuwe mbele yako, mbona asiswali nyuma yako?
Ndio nakuuliza kwa sababu
Na mkiwa kwa msikiti moja.
Huwezi question Mungu.
ndio nasema hivi, ndio naona tumegawanyishwa na Mungu kwa sababu Mungu alijua matatizo ya wanaume.
Mungu ndio amepanga.
Wanaume ni watu ambao ni wakupenda na wanapenda wanawake sana wanaume. Wanapenda mali na watoto na wanawake. Si ndio?
Najua.
Sasa Mungu akajua hawa wakienda kuswali pamoja iko shida pale itatokea. Sasa wewe nikuulize. Wewe kule kanisani umeenda kanisani Sunday, sawa? Umeenda Njeri yako hapa.
Yes.
Opposite yako hapa right.
Ako hapo.
Amevaa ile kamini skirt kamefika mpaka wapi? Akirudi ngoja kidogo,
Hapa hawezi vaa kwa kanisa.
Na anafunika na Biblia.
zinavaliwa.
Kwa kanisa sijaona.
Usikatae wewe, zinavaliwa.
Bana, labda makanisa
Wewe hatuko mbinguni, tuko duniani na tunaona kila kitu.
Ha? Ehe. Duniani wanavaa, wa dunia wanavaa, lakini
Si ndio hiyo?
Kwani
kanisani hapa.
Sasa kwani kanisani haiko duniani,
kanisani si duniani?
Si, ni duniani, lakini sasa
iko mbinguni?
Oh.
kule mambo ya Mungu kule kuvaliwi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hata wewe mwenyewe umeshaona.
Wewe angalia, angalia.
Ulikuwa kanisani
Mimi labda Ali hajaingia kanisa, lakini mimi nimekaa kanisani miaka 35 ndio nikuja kuwa Muislamu.
Ehe. Ehe. Ehe.
35 years.
Ehe.
Sasa hii maneno yote tunaielewa.
Mhm.
Huyu Jerry amevaa kagongo kako hapa.
Ehe.
Alafu hapa kamepigwa cut.
Ehe.
Kati moja kubwa sana kwamba fundi alisahau.
Ehe.
Yaani fundi alisahau kushona hiyo cut.
Alisahau kushona, Piga hivyo hivyo.
Pande nyingine pia imepigwa kitu kati ingine tena, fundi alisahau.
Mhm. Yeah.
Amekaa hapo, sio?
Yes.
Pande hii nyingine kuna mwingine tena hapa.
Mhm.
Naye amevaa ingine amefunika na kitabu hivi.
Na uko hapo katikati.
Na uko hapo katikati.
Na huko katikati.
Aha.
Sasa kuna ibada hapo ndugu yangu.
Yaani unapata joto hapo.
Ibada iko, lakini sasa mawazo itakuwa huko.
Ibada gani hapo? Ukiangalia pande hii fundi akasahau. Ukiangalia pande nyingine ni joto ingine. Sasa
Ile hali haiwezi onekana kanisani. Vitu kama hizo haiwezi kuwa kanisani.
Okay, sasa mimi skirt iko ama haiko?
Hata kama atavaa nguo fupi, labda ikuwe tu kama hii.
Lakini mimi nisikatiko.
Ama hakuna.
Miniskirt ziko
Na zinavaliwa na wamama.
Oh, zinavaliwa.
zinavaliwa, ndio zinavaliwa, hatujakataa.
Haya, sikia sasa mambo ya wanawake. Kwa nini sisi nimekuleta kuhusu Uislamu. Biblia nayo inakukataza. Inasema kama unafanya ibada ufanye ibada peke yako.
Okay.
Una habari hiyo?
Fanye na mtu mwingine.
Haya, 12 12.
Mambo ya Zakaria.
12 12. Sikia. Hata wana wa Israeli walikatazwa kitambo, wakaambiwa wanawake peke yao na wanaume peke yao. Sasa nyinyi mnafuata nani?
Mwa, tuko duniani eh?
Wanaume peke yao, wanawake peke yao.
Ngoja usikie. Si ndio hii maneno iko hapa.
We.
Aje sasa na ndio anaimba praise and worship.
Ngoja tutakuja huko.
Utaangalia kwa Biblia.
Huko tunakuja.
Kama wamekubaliwa utaangalia kwa Biblia, hakuna shida. Inasema hivi. Kila jamaa peke yake,
Angalia kila jamaa peke yake, Biblia hiyo.
jamaa nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa nyumba ya Nadhani peke yao na wake zao peke yao.
Ni makabila 12, teremka pale chini.
Jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Kumbe Waisraeli wakaambiwa kila wanawake peke yao na wanaume peke yao.
Peke yao.
Ni sisi tumesema ama ni kitabu?
Ni kitabu.
Asante.
Ni kitabu.
Sasa tuende kwa viatu.
Ya pili sasa.
Tuende kwa viatu.
Ya pili sasa. Hii kuvaa nguo ndogo. Hizi ni wanavaa. Imekubaliwa ama haijakubaliwa? Na kuvaa mpaka tronza inakubaliwa?
Haijakubaliwa.
Haijakubaliwa. Na mbona
Haijakubaliwa.
Biblia inakubaliwa?
muambiaje?
Sasa unaambia Wakenya vichwa ngumu, wao unaweza waambia wasivae miniskirt wakose kuvaa kweli?
Tuulize Biblia sasa 2:8 Timotheo, sikia.
Wameshinda watu.
Sasa mimi wewe uende waambie basi. Hii ndio utasoma.
Mwa, tuulize Biblia.
2:8.
Mambo ni ya Timotheo 2:8.
Inasemaje?
Kweli mwanadamu huwezi kueleza kitu. Wana kichwa ngumu.
Wana vichwa ngumu wezi.
Kwanza wa mama. Inasema hivi.
Ndio. 2:8 Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:8.
2 na ndio naenda hapo baba. 2:8.
Wa kwanza.
Inasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:8, sorry, nimeenda. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Kwanza amri ya kusalisha na kufanyisha ibada ni wanaume, si wanawake. Endelea.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Wanawake kwanza wanaambiwa wavae mavazi mzuri ya kujistiri, si ya kwenda ukionyeshaga figa kila kitu top,
Yaani refu kama hii yenu.
Bwana.
tubo kati ingine iko huko. Hiyo ni Biblia inakueleza. Wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Endelea.
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Tena wawe na heshima. Tena kusuka nywele, hii nywele inayozungumziwa hapa sio hii akiwa na ile yake original. Ile yake original anaweza kuitengeneza vile anataka. Na ndio unaona ile nywele yake original hata mvua ikinyesha hana wasiwasi. Anapanguza tu hivi na anaenda zake. Si ndio?
Lakini ingine na
Lakini hii ya kuweka ya kusukwa ndio inakatazwa. Unasikia Biblia inasema si kusuka nywele hizi, hizi zinatoka sijui ingine India, sijui zinatoka China,
India.
Nyingine ni nywele ya mbuzi bwana.
na nyingine nywele hata hujui ni za nini. Unaona sasa? Maliza.
Inaendelea kusema wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
Endelea. Endelea. Wacha endelea hapo maliza.
Mwanamke, mwanamke, mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Haya, mtu mtulivu, mwanamke awe anafaa saa yote awe mtulivu. Endelea.
akitii kwa kila namna,
Ana lazima akutii.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Simpi mwanamke Kwa hivyo Unasikia?
wala kumtawala mwanaume.
Mwanamke hapewi ruhusa ya kufundisha wala kumtawala nani?
Mwanaume.
Wakorintho wa kwanza 14:34.
14.
Hapa Kenya hapa unaweza waambia hivyo kweli?
Tunaambia wakikataa shauri yao. Tunaeleza tu.
Unamueleza maneno ya Mungu akikataa.
Hafai kutawala mwanaume. Tunachapwa huku kwa ndoa.
Wewe.
Ukiona mwanaume anachapwa kwa ndoa naye yule mwanaume mwingine ovyo sana.
Tunachapwa.
Soma.
Na ni kweli wanachapwa wanaume.
Kweli wanachapwa.
Wanachapwa.
Hawezi sema wamekanyangia siri.
Wanaficha tu. Wanaume wanaumia kwa manyumba. Haya.
14:34.
Wanawake. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nao. Nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenye nyumbani mwao.
Si mnamemesha
Maana ni aibu, ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Biblia imekataza wanawake wasihubiri, haijakataza?
Wamekataza, lakini sasa tutafuata gani? Biblia inakataa, Korani inakataa. Sasa tutafuata gani?
Sasa wewe Wewe usinyamaze.
Usinyamaze.
Wewe unaangalia katika wanadamu hawa maana Nuhu alikaa miaka 950 akihubiria watu, wachani kuabudu masanamu mtaangamia. 950 years. Wewe usichoke kuambia mtu hii ni makosa. Wewe ukiona makosa eleza tu, uachie Mungu. Hiyo ingine uachie Mungu, Mungu atadili na yeye.
Wakristo tuna mareferendi wengi wanawake.
Hakuna.
Sasa hii nyinyi mnajua. Sasa kama
Wewe usinyamaze.
Wewe unafaa kuambia. Swali ya mwisho ni gani?
Alisema kwa nini
Kwa nini mnavua viatu mkiingia?
Oh, kwa nini tunavua Okay.
kwa kanisa?
20:12.
20:12 13.
20:11.
Korani 20 11 12 13 hapo.
Ni 11 tunaanzia.
11.
Inasema hivi. Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, Bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Musa.
Basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Twa.
Unaona sasa? Pahali popote unaongea na Mungu, pahali mtakatifu unafaa kutoa viatu. Joshua pia aliambiwa hivyo hivyo. Alikuwa anaongea na Mungu, kitabu cha Yoshua ama Kutoka 3:3. Turudi 3:3 katika Biblia.
Biblia.
Angalia Biblia nayo. Huyu bado ni Musa. Kutoka 3:3.
Inasemaje?
Inasema hivi. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu gani kijiti hiki hakiteketei? Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akisema, Musa.
Akamwambia
Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Unaona, ukiongea na Mungu unafaa kuwa na heshima. Si uende kwa choo kanyange mkojo, uende tena umekanyanga saa nyingine choo, unaenda kwa kumwabudu Mungu. Pahali unaabudu Mungu. Ukisoma Yoshua 5:14, Yoshua pia hivyo hivyo ali nini? Tena mnaambiwa nyumba yake katika Israeli iitwe nyumba ya mvulia viatu. Kumbukumbu la Torati 25:1.
Kumbuka la Torati
25:1, tumalizie na hiyo. Naona anataka kwenda.
25:1. Sikiza nyumba ya Mungu inasemaje? 25 Moja.
Moja. Inasemaje?
Inasema hivi. Pakiwa na mashine
25:1.
Hiyo ndio Kumbukumbu la Torati.
Basi kama haujaipata iko sawa. Nafikiri umeshaelewa mpaka hapo.
Nimeelewa.
Umeelewa. Kuna ingine swali?
Hakuna ingine. Hakuna ingine.
Hakuna ingine. Na acha mimi nikuulize moja hata kama unaenda. Leo jana. Jana mlikuwa mnaitaka aje jana?
Jana. Jana ni Good Friday ama ilikuwa inaitwa Yeah.
Good Friday. Na Monday Easter Monday.
Easter Monday.
Hiyo Good Friday. Hiyo neno Good Friday unaweza kuipata kunitolea kwa Biblia?
Biblia ama Easter Monday.
Ama Easter Monday unaweza kunitolea hiyo neno kwa Biblia?
Ili hata sisi tusherehekee bwana, vile mmesherehekea.
Sisi tunajua tunasherehekea kukufa kwa Yesu na kufufuka kwake.
Kumbe mnasherehekea kitu hapa hata mjui, hata mimi hamna habari yake. Kwa sababu mnaita Good Friday lakini kwa Biblia hakuna. Mnaita Easter Monday lakini kwa Biblia haku.
Hii maandishi lazima iko, maandishi ni mengi
Hebu nitolee tu, naomba tu, ama uombe usaidizi yote, hata kama ni mchungaji mpigie simu. Mpigie simu, mwambie mimi naulizwa na hawa Waislamu. Hii Good Friday na Easter Monday mbona hakuna kwa Biblia?
Hiyo tulipata bana, inasherekewa ni kizazi chetu.
Aiwe.
Tulipata kizazi chetu kinasherekea, tutafanyaje?
Ndugu yangu. Oh.
Unasherehekea kitu ambaye hujui.
Tunafuata kizazi chetu. Tulipata wanasherekea Good Friday na Easter Monday ambapo ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Tulipata na lazima tufuate tu amri zao wenye tulipata wakisherekea.
Haya, leta swali lingine sasa.
Mimi sina swali lingine.
Unaweza fata ya babu ukatumbukia shimoni.
Nashukuru kwa hiyo maswali. Kuna mahali nakimbia.
Naona unangojewa.
Siku nyingine majaliwa wa Mwenyezi Mungu.
Nimeona umengojewa. We enda.
Karibu sana, karibu sana ndugu yangu.
Si vizuri kumkalisha huo sana.
Asante, asante.
Haya, nani na jua tu.
Na mimi kwa majina mimi naitwa Hassan na mimi ni Muislamu.
Okay. Mi nakufuatilia sana kwa mtandao.
Asante sana.
Mi naitwa Evans.
Unaitwa Evans. Asante sana. Sasa Evans, ungetaka kujua nini leo kutoka na sisi? Ni vizuri sana mnakija hapa. Najua tunashangaa saa zingine Wakristo wengi wakija hapa wanatuuliza maswali ya Kikristo tu. Sasa badala waulize pastor kule wanakuja kuuliza sisi. Sisi nataka mtuulize kwanza maswali sana sana ya Kiislamu.
Ya Kiislamu bana.
Ya Kiislamu, mjue hii Uislamu ni nini, ilitoka wapi? Hii watu mbona wako hivi, wako hivi? Na kama tuna makosa mnatuambia Waislamu mbona mnafanyaga makosa hii?
Bana.
Unakuwa ni mzuri. Haya.
Hapana, ni vile Sheikh tunaonanga nyinyi mko na labda hekima kutuliko kidogo.
Hakuna mtu ana hekima. Watu wote binadamu Mungu amepatia watu wengi sana.
Ya hekima.
Watu wengi duniani wako na hekima. Watu wengi duniani wako na hekima. Unaweza kuona hata Muhindi anaabudu ng'ombe lakini
Lakini ile matamshi anatoa.
anakueleza maneno hapa, hiyo maneno usikie mpaka imeingia kwa akili.
Kweli?
Sasa swali gani?
Lakini ukija anaabudu ng'ombe.
Lakini si abudu ng'ombe, lakini unajua anaabudu ng'ombe, lakini si ati umfuate, lakini anatoa maneno, hiyo ni ya hekima.
Lakini ile maana
Ni kama pengine umekuta siku moja tulikuwa napewa kisa. Wazimu jamaa ametobokewa na gari. Gari iko na miguu mbili nyuma. Mguu ya mbele imetoboka. Sasa huyu jamaa anashindwa, anataka kutoa ile mguu ya mbele, aende apeleke kwa nani? Ule wazimu akamwambia, si ufungue ile moja ya nyuma uweke mbele, alafu uende ukatengenezee mbele. Huo ni wazimu amemweleza.
nani
Si ni hekima? Ni hekima si hekima?
na hekima.
Hekima hiyo.
So ndio hivyo. Swali lako leo ni gani?
Swali niko na maswali mawili tu, lakini nitaanza na moja.
Naam.
Moja itakuwa kuhusu Wakristo, lakini wacha nianze na hii ya Waislamu.
Naam. Naam.
Mara mingi mimi nikiwa mdogo nilifikiri Waislamu ni wote ni wa njia moja. Lakini vile nimekuwa nikakuja kukuta kwamba kuna wengine wanajiita Waislamu wa sijui wa Shia, wengine wakajiita wa Ahmadiyya, kukawa na sijui wengine wa Ismaili, na sasa nyinyi.
Naam. Naam. Naam.
Tofauti iko wapi katika huu Uislamu?
Kwanza Mwenyezi Mungu hakuweka madhehebu katika Uislamu. Madhehebu ni binadamu wameweka. Binadamu kama mimi na wewe. Binadamu ndio wameweka madhehebu. Lakini Korani inasemaje?
Wala tamut.
Je, amesema Mwenyezi Mungu, je, anasema yani tutoke duniani tukiwa Shia ama tukiwa Suni ama tukiwa Ahmadiyya? Mungu anasemaje? Haya, sikiza Korani 3:102.
102.
Mwenyezi Mungu amepinga hiyo maneno ya madhehebu.
Kiza Allah tuwe Waislamu, hajatuambia tuwe dhehebu. Umeelewa? Dhehebu imeletwa tu na watu. Hivi
Ayo ladhina amanu.
enyi mlioamini, angalia hapa. Qur'ani 3:102. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Unasikia vile Mwenyezi Mungu ameweka maneno wazi. Anasema wewe ukufe ukiwa Muislamu kamili, si ukufe ukiwa Shia, ukiwa Suni, ukiwa Ahmadiyya, no. Hiyo Mungu ameweka X.
Wala tamutunna.
Ila wa antum muslimun. Ukufe ukiwa Muislamu. Hii story nyingine sijui madhehebu hii sijui nini hakuna. Hiyo amekataa Mwenyezi Mungu.
Sasa nyinyi mwezi tengamana na hao wanajiita Mashia au wanajiita Muhammadia?
Kutengemana, watu kutengemana kivipi? Kwa sababu kuswali tunasali nao wanasali. Yeah. Hata utapata mshia kwa msikiti, jamia anasali.
Anasali
Wamejaa huko. Hata hao wanasema Ahmadiyya, utapata ako jamia watu wakisali wanasali pamoja.
pamoja.
Sasa shida iko wapi?
Oh.
Iko namna hiyo baba.
Sio kama nyinyi Wakorino hawezi enda kwa Wakatoliki ama Wasabato hawezi ingia kwa Wakorino.
Ya, hiyo.
Sisi tunaingia msikiti yoyote.
Kweli kweli.
Haya, swali lingine.
Hapo nimejua.
Haya, pili.
Ya mwisho sasa ni ya Wakristo, mtatusaidia hapa.
Yes. Yes.
Nikiwafuatilia nimesikia mkisema Quran kuna vile inaeleza kwamba mtu akifa anaenda peponi, ameandaliwa sijui vikombe na vijiko za dhahabu, atasherehekea huko yeye na wenye anapenda.
Naam.
Naam.
Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu eh.
Hiyo ni ahadi ya Waislamu ya. Sasa nataka mtusaidie Wakristo. Je, Wakristo nao wameahidiwa nini ama wangojee tu ile parapanda ya mwisho yenye tunaambiwanga ya mwisho?
Unajua sasa ya Wakristo wewe ndio unafaa kutufundisha. Kwa sababu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa sababu unajua si vizuri nizungumze kitu na Wakristo wenyewe wako. Na kama kama kuna mtu anaweza kukujibu, anaweza inua mkono akuelezee. Kwa sababu si vizuri niseme, yani niweke maneno na wako hapa wenyewe. Lakini sisi Waislamu upande yetu tumeahidiwa kwamba Muislamu atakayefanya matendo mazuri, wasikia vile Korani inasema. Si ati niende nikaibe, ama niende nikaue watu ama nikadhulumu watu, ati mimi naenda nimeingia paradise. Hakuna kitu kama hiyo. Utachomwa. Utachomwa. Ukifanya makosa utachomwa. Hakuna mchezo.
Kwanza unafaa urudishe haki ya watu ndio mtubie Mwenyezi Mungu. Na uombe msamaha kwa yule mtu ulimdhulumu.
Soma.
Inasema hivi, afanyaye ubaya
Sikia, afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Unaona? Sasa wewe kuwa ni Muislamu na unafanya uovu utalipwa sawa sawa na ile uovu ulifanya. Na kama wewe ni Muislamu na ulifanya wema, wewe na wake zako na familia yako mtaingia wapi? Paradise.
Paradise.
Paradise ambayo iko juu ya bingu, bingu ya saba iko huko juu ya bingu ya saba. Unaona sasa? Sisi tunaingia huko, tumeahidiwa kabisa. Waislamu tumeahidiwa kabisa. Tena tunaambiwa Muislamu akifa. Najua nyinyi upande ya kwenyu sijui kama mfundishwa hivyo. Ukifa, sisi tumefundishwa katika Uislamu kuna maisha ambaye unaanzia pale kaburini. Hiyo inaitwa barzak. Barzak ni maisha ile inaanzia pale kaburini. Na kila mwanadamu ndio tumeelezwa, ndio mafundisho yetu ya Kiislamu. Tumeelezwa kila mwanadamu akifa, akiingia kaburini, unakutana na malaika huko. Lazima utajibu maswali kwanza kabla safari yako haijaanza. Mungu wako alikuwa nani? Kitabu yako ilikuwa gani? Nabii wako alikuwa nani? Unaona? Unaeleza haya maswali ukisonga mbele. Unaona? Baada ya hapo utakaa huko mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atafufua viumbe, tuende tusimamishwe katika uwanja wa hukumu, watu wahukumiwe, wa peponi waende peponi na wa motoni waende motoni.
Wanadamu wote wanaenda kwa Mungu.
Lakini sote wanadamu lazima, huwezi kwenda kwa Mungu kama hujakufa. Kila mwanadamu lazima akufe ndio afike kwa Mungu. Bila kukufa utamuona Mungu namna gani?
Huwezi.
Huwezi kumuona. Sasa nyinyi mkikufa mnaendaka wapi? Especially nyinyi wa Kristo mkifa mnaendaka wapi? Kwa mfano.
Ndio hiyo swali nilikuwa nauliza kwa sababu nimetafuta sana.
Sasa huyu Mkristo hajui, Ndio
Sasa hiyo swali sitajibu kwa sababu Wakristo wako wamejaa hapa. Labda kuna mwingine.
Wakristo mkikufa mnaenda mbinguni.
Wakristo ni wengi.
Lakini kama mmoja wao ni wewe.
Kwa mfano unaamini unaenda wapi?
Hapana, mimi nimefuatilia mafundisho. Siamini kwamba ukifa unaenda tu mbinguni. Huwezi uwa mtu hapa na useme utaenda mbinguni.
Kweli?
Huwezi kuwa umenyanyasa watu na useme ukifa unaenda mbinguni.
Sasa kwanza vitabu zote zinakubali ya kwamba siku ya mwisho hakuna mbinguni. Kwa hivyo ukisema unaenda mbinguni, mbingu hazitakuwako. Na vitabu zote zimekubali. Mbinguni ni pahali ingine, ni pahali ingine, sisi tunaenda peponi. Na ndio naona Yesu hapa katika Biblia anamwambia ule mwizi atakuwa wapi? 23:43. Kitabu cha Luka. Sikia vile Yesu anamwambia ule jamaa.
23:43. Kitabu ni cha Luka 23:43 inasema. Angalia vizuri baba.
Ndio inaitwa kwa kizungu paradise. Paradise.
Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Unasikia? Anaenda paradise. Paradise ndio itakuwako. Mbingu hazitakuwa, zitakuwa zimekwisha. Sikia vile inasema 51:6 kitabu cha Isaia. Alafu uende kwa Korani uone. Mbingu hizi tunaona hapa, hizi za blue.
6 kitabu ni cha Isaia. Sikiza vizuri 51:6. Na hii maswali ungeuliza huko kanisani bwana.
Nimekosa majibu huko.
Hauna mchungaji kanisani?
Nimekosa majibu huko.
Inasema hivi 51. Inueni macho yenu mbinguni.
Tunaambiwa tuinue macho tuangalie hii mbingu hii ya blue hii tunaona hapa. Na sio hii peke yake, mbingu zimefuatana hivyo.
Unaambiwa ni saba.
Hata Biblia inaeleza hapa. Kuna mbingu za mbingu za mbingu za mbingu. Nitasoma hiyo andiko ukitaka.
Mbingu ni saba.
Inasema hivi, inueni macho yenu mbinguni mukaitazame nchi chini.
Tena tuangalie hii dunia tunakaa, Maana mbingu zitafanyaje?
Maana mbingu Zitatoweka kama moshi.
Kumbe siku ya mwisho hakuna nini?
Na nchi itachakaa kama vazi.
Na nchi Unasikia Mungu siku ya kiyama hii ardhi italetwa ingine na mbingu naye itakuwa ingine, kitu ingine. Hakutakuwa kitu kama hiyo. Korani naye inasemaje? Korani 21:104. Mbingu hakuna.
104 inasema.
Inasemaje?
21:104. Angalia babu 21:104.
Inasemaje?
Siku tutakapozikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi.
Sikia hata Korani inasemaje? Siku nitakapo Mungu anasema nitaikuja hii mbingu kama vile unashika karatasi unafinya finya hivi.
Utaishi wapi?
Kuna kitu hapo?
Hakuna kitu.
Mambo kwisha. Sasa mambo iko namna hiyo.
Swali lingine.
Kwa tu swali.
Imeisha.
Kuna swali lingine.
Kwa nini wewe ni Mkristo?
Karibu sana Daniel.
Sasa mimi niko tu na swali moja.
Naam baba.
Nikikuwa nilikuwa nasikianga Waislamu wanatembeanga na mavisu wakijua ati mtu akiuliwa na kisu ama ukiua mtu na kisu unaenda mbinguni direct.
Yes.
Je, ni ukweli ama ni maneno tu?
Asante. Mzuri kuuliza.
Unaona sasa, unaona ni vizuri kuulizaga vitu zingine. Najua vitu zingine mnasikiaga kwa redio, kwa gazeti, kwa afadhali uulize kabisa ujue. Unaona amesema, anasema yeye akikuwa alikuwa anaambiaga Waislamu watembeaga na visu, ndio akiua mtu ati anaenda kwa Mungu direct. Akiua mtu anaenda kwa Mungu. Sasa wacha nikwambie sasa. Sasa umetupata sisi wenyewe. Dhambi ya kuua katika Uislamu ni dhambi mkubwa sana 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 sana. Nataka nikueleze kuhusiana na Uislamu. Kwa mfano, niue mtu mimi. Nikishaua mtu kuna option mbili hapa. Tuseme sheria sio hii sheria hiki nchi Kenya nikiua si nitashikwa nipelekwe Kamiti. Lakini kama ni nchi ya Kiislamu kuna kitu inaitagwa yani damu ya ule jamaa. Familia yao wanaitwa. Sio ndio ulimuua familia yake. Sasa wanakuja wa ile familia wakija, wanaulizwa mnatakaje na mtu huyu?
Auawe
Auawe huyu mtu Ama mlipe fidia.
au mulipe fidia.
Sawa? Familia yake akisema basi auawe, atauawa.
Atauawa na serikali.
Atauawa na serikali itamuua. Akisema awalipe fidia, itabidi ahesabiwe fidia ya huo mtu. Kama atahesabiwa ngamia 500 ama ngapi ndio atalipa fidia ya ule nani?
Ya ule mtu
Aliuawa.
Wawa. Lakini kwa sababu huwezi samehewa na Mungu mpaka ule mtu umeua watu wao wa kusamehe. Wasipokusamehe wewe kwa Mungu pia Mungu hawezi kukusamehe. Ndio naona mkosana na mtu hapa duniani, sisi katika Uislamu tunafundishwa mkosana na mtu duniani, samehaneni hapa.
Usilale kabla
Kwa sababu ukilala hivi ulale usingizi ulale kabisa ukufe. Na hujasameheana basi kuna shida. Hujasamehewa basi huo mtu uko kwa shida kwa Mungu siku ya kiyama. Unaona sasa? Sasa Korani inasemaje kuhusu muuaji? Korani nini inasema kuhusu mtu wote ambaye anaua? Korani 5:32.
17 33.
Tutakuja huko.
Aya 5:32. Hii Qur'ani 5:32 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote. Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote.
Unasikia? Korani inasema ukiua mtu mmoja Mungu anakuandikia dhambi, umeua watu wote wa dunia.
Wa dunia.
Na ukiwacha mtu mmoja hai, Mungu anakuandikia umeacha watu wa dunia wote Haya, kuna ya pili 17:33.
hai.
Angalia hapo sasa.
Sikia sasa
hapo ndio mahakimu wanakuja.
Ili mtu auawe katika Uislamu, sikiza.
Wala msimue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua, isipokuwa kwa haki.
ndio, Lazima kutumike haki mtu kuuawa.
Akahukumu hakimu.
Lazima mtu katika Uislamu apeleke kwa jaji, si kuua mtu.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyu anastahili kuuawa na akatoa amri ya kuuawa.
Kwa hivyo katika kuua katika Uislamu ina masharti, huwezi ua. Na ni mazito hiyo masharti. Ukiua motoni unakwenda.
Ukiua ama uwekuta watu uwaue wakiwa wengi, basi unaenda motoni.
Uje utulipue uende peponi.
Hakuna. Uende peponi, peponi ya nani?
Hakuna, hiyo sio ya nyanyake.
Utaenda peponi ya nani? Hakuna. Hii? Oh, tuko barabarani eh?
Kidogo. Hassan simama huko. Unajua ndio unasonganga Hassan. Wewe ndio unasonganga. Basi. Tupatie barabara haki yake.
Sasa unasikia kuua katika Uislamu ni dhambi kubwa sana, na inasemekana katika siku ya Kiyama kesi za kwanza ambaye Mwenyezi Mungu anadili nazo kulingana na vile tumefundishwa katika dini yetu.
Kubwa.
Kesi ya kwanza ni ya wale watu wanaabudu masanamu, washirikina. Mtu yote ambaye alikuwa anaabudu sanamu, sijui ng'ombe, sijui mbuzi, nini na nini, ama kuabudu manabii, kuabudu watu, hiyo ndio kesi za kwanza. Kesi ya pili ni wauaji. Mwenye kuua na mwenye kuuawa wataletwa, watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ataulizwa, wewe uliuawa na nani? Atasema ni huyu. Wewe ulimuulia nini? Sasa hapo ndio maneno inaanza.
Hapo ndio maana sasa.
Unasikia? Kwa hivyo kule, unajua kule hakuna wakili.
Sawa sawa, kwa sawa.
Kule hakuna wakili wa kutetea mtu. Hapana. Kule ni Mungu, askari siku hiyo ni malaika. Tunazingirwa na malaika hivi, naona vile tumekaa, tunazingirwa na malaika hivi, hakuna cha kuongea.
Wala hakuna lawyer unamuonga.
Hakuna lawyer hata unamuhonga, kule hakuna kuhongana.
Aende kumuonga jaji. Hiyo hakuna.
Hakuna, hakuna. Kwa Mungu hakuna hiyo.
Wewe.
Okay. Okay, swali yangu la pili, hiyo nimeridhika nayo.
Haya. Naam baba.
Inakuja kwako, sijui nikuite se ama
Sawa, niite tu, ukiniita shehe ni sawa. Shehe ni mtu ambaye ni mzee, mtu ambaye umri wake umepita.
Ni mzee.
Na kuna shehe pia wa msikitini.
sawa.
Pia.
Nilisikia ukisema umekaa kanisani ama kwa Ukristo miaka kama 35.
Yes.
Je, ukiwa pale ulipata wenye wanaabudu Kristo sio waaminifu, ndio maana yake ulihama huko ukarudi kwa Uislamu, ama ukikuwa ulizaliwa katika Ukristo baadaye ndio ukakuja kuhamia huku? Ni nini ilikufanya ukatoka kwa Ukristo ukikuja Uislamuni,
Kitu ya kwanza.
Sasa ningemrekebisha kidogo. Ukiabudu Kristo unaenda motoni. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Abudu aliyewaumba. Umeelewa?
ambaye ni Mungu?
Ambaye ni Mungu.
Na sina
Usiseme
kwa Biblia kuna mwana, kuna roho na kuna baba.
Asante.
Naam.
Sasa hiyo tutajibiwa.
Si ni mara tatu?
Sawa.
Mungu hawezi kuwa sambusa kwa viatu.
Sawa. Kwanza umeniuliza mimi personally kwa nini nilichange na nilikaa miaka 35 katika Christianity. Kitu cha kwanza kuchange hiyo kumwabudu Yesu nilisoma katika andiko. Hebu soma 15:7 kitabu cha Mathayo. Kwanza hiyo andiko nilijaribu kuuliza wachungaji wawili hawakunipeleka sawa vile mimi nataka.
15:7 maoni ya Mathayo. Sasa Yesu anasema
Hiyo swali la kwanza niliuliza, nikauliza, nikiuliza huyu anazungusha hivi, akaniuliza hii maswali nauliza umetoa wapi nini na nini na nini. Nikaona hapa kuna maneno. 15:7.
15 aya ya 7. Angalia hapa. Mathayo 15 aya ya 7.
Inasemaje?
Enyi wanafiki,
Hapa kuna watu wanaitwa Yesu, kuna watu wanaita wanafiki, lakini hajatueleza hao watu ni akina nani. Tutasikia kule mbele hao watu ni akina nani.
enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure,
Akisema ndio. Kumbe Yesu anasema hawa wanafiki wanamwabudu malizia.
Bore
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kumbe hawa wanafiki wanamwabudu Yesu bure, na kumbe hiyo mafundisho wanafundisha ni mafundisho ya kibinadamu.
ya kibinadamu.
Hiyo kibinadamu aliyefundisha haya maneno watu wamwabudu Yesu, unajua ni nani?
Nilisikia mkisema ni Paulo na Tito.
Tito. Tito ni barua ameandikiwa na Paulo, lakini mwenye kufundisha watu wamwabudu Yesu ni nani?
Tito barua ameandikiwa.
Ni Paulo.
Ni Paulo. Tito 2:13. Tena Paulo amerudia hiyo neno mara mbili, kitabu cha Warumi na kitabu cha Tito.
Tito
Akasema Yesu ndio Mungu mkuu na Mwokozi. Ndio naona Yesu anasema haya mafundisho ya kuja kuniabudu mimi ni mafundisho ya kibinadamu. Endelea.
angalia hapo sasa. Tito ndio hii 2:13 ndio hii. Inasema hivi, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo kwa wapi?
Ni wapi?
Tukilitazamia ndio hii nimeona. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu,
Nini?
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Paulo anaandikia barua Titus, anamwambia Yesu ndio Mungu mkuu na nani?
Na Mwokozi.
Akarudia hiyo neno tena Warumi 9:5.
Hii mambo ni ya Warumi.
Alafu usikie tena vile Paulo aliwachezea akili tena, anageuka tena, anakataa tena, si Mungu tena, anarudi tena.
Ambao mababu ni wao, Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Unasikia? Endelea.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Nani?
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Kwa hivyo Paulo tena katika barua kwa Warumi tena akasema Yesu ndio Mungu, Yesu anaabudiwa milele.
Amina.
Milele.
Sikia Paulo ni kigeugeu 2:5 Timotheo. Paulo huyo huyo huyo, sikia vile anacheza mchezo.
Huyo Paulo amewachanganya Wakristo, shauri yenu.
Msikize.
Mchanganukeni.
Msikize. 2:5.
2:5 Timotheo inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5.
Wa kwanza.
2:5.
Mwalimu wangu.
Nayo baba inasema hivi. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Paulo sasa amegeuka tena. Pale amesema Yesu ni Mungu, amegeuka tena. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Nani huyo?
Mwanadamu.
Nani?
Mwanadamu. Mwanadamu. Kristo Yesu.
Sasa amegeuza cheo cha Yesu Mungu, amemuita mwanadamu.
Mwanadamu.
Sasa huyo Paulo anaweza muamini?
Sasa unaweza muamini huyu mtu?
Si ni mchezo anachezea watu? Sikiza Yesu mwenyewe anasema nini? Yesu mwenyewe aseme maneno yake, aseme yeye ni nani? 17:3 Yohana.
17 aya 3 mambo ya Yohana inasema.
Inasemaje?
17:3 Yohana.
Inasemaje?
Inasema hivi ba. Na uzima wa milele ndio huu.
Wacha aone kabisa.
Na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu mwenyewe anasema Mungu ni wa pekee na wa Na Yesu Kristo ni alitumwa na nani?
kweli. Na Mungu.
Soma hiyo Yohana 20:17.
20:17 mambo ni ya Yohana inasema. 20:17 inasema.
Inasemaje?
Yesu akamwambia usinishike.
Yesu akamwambia usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Endelea.
Lakini enendeni kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Kumbe Yesu anawaambia baba yake ndio baba ye?
Baba yetu.
Aendelea.
Naenda kwa Mungu wangu. Naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kumbe Yesu ako na Mungu wa?
Ni Mungu wake.
Mungu wake ndio Mungu we?
Mungu wetu.
Sasa tutafuata Yesu ama tutafuata Paulo?
Tutafuata Mungu na Yesu.
Basi hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Mambo ambayo inapiga konya. Yesu ndio anaongea mambo ya kweli, tumfuate yeye. Si ni sawa?
Sababu Yesu ndio alitumwa na Mungu.
Ni sawa. Swali yangu la mwisho.
La mwisho. Usiulize mzito sana, pengine nitashindwa na kujibu.
Uliza tu, uliza
Uliza tu baba.
La kwanza.
Yes.
Mlisema Musa akiwa pale kichakani.
Naam.
Aliona kichaka inaungua.
Yes.
Akasikia sauti. Akigeuka kuangalia kichaka venye kinaungua, akaambiwa atoe viatu, penye yako ni mahala patakatifu.
Naam.
Ya kumaanisha yani mahala popote.
Naam.
Penye unamwabudu Mungu.
Popote
popote tunaabudu Mungu ni mahala patakatifu.
Yes.
Ya kumaanisha penye tuko tukiabudu ni mahala patakatifu.
Yes.
Sasa hivi mumetuweka hapa. Nikiangalia mamiguu kunayo maviatu.
Naam.
Ya kumaanisha hapa sio patakatifu.
Hapa tunaeneza Injili.
Hapa unajua sasa si kuabudu.
Tunaeneza Injili, hatuabudu.
yani Yani hapa si kuabudu, tunaabudu.
Umeelewa?
Hapa ni kuongea, tunafundishana. Lakini tukianza kuabudu,
Lakini si tunafundishana maneno za Mungu.
Yes.
Mbona Musa hakusema pale kichakani juu mimi nilikuwa nimekuja kuchunga makondoo, hapa sio mahala pangu pa kuswali, siwezi toa viatu juu hapa ni kichakani, ngoja tu nirudi msikitini ama nirudi kanisani ndio niende nitoe viatu.
Sasa sisi kama Waislamu sisi tunaamini kila pahali ni patakatifu. Saa hii ikianza swala saa hii na tumechelewa, hata saa zingine tunakujaga hapa tunamikeka pale kwa gari. Kama tumechelewa na swala kuingia kwa msikitini, tunakuja tunaweka hapa chini, tunatoa viatu, tunafanya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amehalalisha hii ardhi, pahali popote mtu anaweza sali, anaweza fanya ibada pahali popote. Popote unaweza simama. Ndio unaona Waislamu hata wakienda safari, hata madereva unakuta sala ikiwafika pahali popote, waweka gari kando, wanatoa viatu, wanachukua maji, wanatoa maji kwa nini? Wanatawadha, wanasali.
Umeelewa?
Umeelewa sasa?
Asante.
Okay, karibu sana. Mimi naitwa Hassan.
Naitwa David.
David, karibu, karibu sana David.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kuuliza.
Naam.
Huu mtanzuko, hizi kusema sijui dini gani nzuri, dini gani mbaya, silianza na wapi?
Mpasuko wa madini ama
Ya, ulianzeje? Na mbona tupigane tuseme dini hii nzuri, dini hii mbaya? Nimesema hivi. Huu mtanzuko, yani hizi migawanyiko hii. Eti kanisa nzuri, kanisa ingine mbaya. Ilianzeje? Kuja huku Afrika.
Sisi kama Waislamu, kulingana na masomo yetu, sisi tunaambiwa kuanzia kwa Adam ndio Uislamu ulikuwa umeanza.
Kuanzia?
Kuanzia kwa Adam.
Kuanzia kwa Adam.
Yes. Ndio tunaambiwa. Uislamu kaja hivyo, ukaja mpaka ukafika mpaka kwa Ibrahimu, ukatoka kwa Ibrahimu ukaja kwa Ismaili, ukaja kwa Isaka, ukakuja hivyo, ukakuja mpaka kwa Yesu, ukakuja mpaka kwa Daudi, Suleiman, na ukaja mpaka kwa Nabii Muhammad. Uislamu umekuja hivyo. Ndio tumeelezwa sisi katika vitabu vyetu. Baada ya hapo, baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, Uislamu kawa unaendelea bado mpaka sasa hii, mpaka ya leo. Unaona sasa? Hivyo ndivyo tumeelezwa. Qur'ani yetu ndivyo inatueleza. Kwa hivyo hii mpasuko wa hii mambo mengine, kwa mfano kwa dini zingine, siwezi nikakuelezea. Ninakuelezea kulingana na Uislamu vile sisi tumeambiwa.
Haya. Niulize swali papo hapo unaposema kwamba Uislamu ulianza Mungu alipowaumba Adamu na Hawa, si ndio?
Yes, ndio tunaambiwa katika Qur'an.
Kuna mahali Biblia inasema au Qur'ani inasema kwamba Mungu alisema Adamu na Hawa ni Waislamu.
Asante sana, swali nzuri tu. Haya, 2:213.
Haya, angalia hapo.
Elimu?
Tunasoma Qur'ani.
Umeuliza, tunaangalia vitabu.
Simeuliza, naangalia kwa kitabu.
Soma tu.
Hii 213 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Angalia hapo. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Kwanza Qur'ani inaeleza watu wote walikuwa wa dini moja ya haki ambaye ilikuja na Nabii Adam. Hiyo dini ya haki Adam alikuja naye inazidi kufafanuliwa katika Qur'ani, Qur'ani 3:19.
Qur'ani 3:19.
19.
3:19. Angalia hapa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Adam tunaambiwa watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam. Na tunaambiwa hiyo dini ya haki ni Uislamu. Hii Uislamu ilitoka wapi? Hii Uislamu hiyo Uislamu ilitoka wapi? Qur'ani 22 aya ya mwisho 78. Ilitoka wapi? 78.
22:78 inasema.
Inasemaje?
Angalia hapa. Inasema hivi, na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Endelea.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Hii dini ya Uislamu kumbe ni mila ya Nabii Ibrahimu. Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu,
Yeye Mwenyezi Mungu
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Mungu ndiye alituita.
Aya, niulize tena.
Naam.
Nani aliyeandika Qur'ani?
Asante.
Haya, Qur'ani 80:11.
Moja. Swali nzuri. Wala kila siku kuje.
Ukiuliza swali, si ndio hiyo ndio tunasoma.
Nani aliyeandika Qur'ani?
80:11 kila siku uje uulize maswali. 80:11 inasema hivi, si hivyo. Sasa nishike hii kitabu.
Leta nishike.
Au shika sasa.
Leta nishike.
Haya.
Naam.
Inasema hivi, angalia hapa. Si hivyo. Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu.
Ndiyo.
Hivyo ni wacha wa Mungu waliandika Qur'ani.
Wacha Mungu.
Malaika.
Malaika.
Wa malaika.
Ndio imesema.
Imesema hivyo, usiongee kajeli eh?
Siongee kejeli.
Ali mwache Ali ako sawa, sawa Ali, acha
Usiongee kajeli, imeandikwa na malaika.
Mimi sijaongea kejeli.
endelee. Mwache.
Sijaongea kejeli.
Haya.
Ongea na mimi, si ndio naongea mimi niko hapa.
Naongea na wewe. So wa malaika walishuka mbinguni wakaandika Qurani.
Hakushuka mbinguni. Hakushuka. Sasa niulize sasa ilikujaje sasa?
Sasa uulize ilikuja kujaje?
Okay.
Ilikujaje kutoka sasa huku mpaka huku? Tumeona kule malaika wameiandika. Sasa ilitokaje huku ikaja hapa duniani? Si ndio ungekuwa unaniuliza hapo sasa.
Okay. Qurani imeandikwa mbinguni, alafu ikaandikwa baadaye duniani.
Sikiza kwanza. Ndio hiyo swali lako.
Hilo ndio swali langu.
Tuteremke kwanza. Korani 26 192.
190
Ngoja nijibu kwanza before usome Qurani.
Si ndio sasa siwezi kujibu kwa mdomo. Lazima ni so wacha nisome.
Aya, soma. Soma. Soma.
26 90 na ngapi? 95 192.
26 192.
Haya. 26. Nimefika baba. 192 inasema hivi.
Inasemaje?
Na angalia hapo. Na bila shaka hii Qur'ani
Hii Korani ambayo unauliza habari yake
ni uteremsho wa Mola wa walimwengu wote.
Mungu ndio kateremsha.
Ameteremsha haya muisha sheria yetu mwaminifu Jibrili juu ya moyo wako
Nani huyo? Unasikia? Malaika Jibril ndio alishuka naye yale maneno akaiweka katika moyo wa nani?
wa Muhammad.
Moyo wa nani?
Akayaweka maneno kwa moyo wa Muhammad.
Moyo wa Muhammad. Na ndio naona hata sasa sisi Waislamu si lazima tubebe hii. Hata Korani sisi iko ndani ya nini?
Moyo unasoma
Ndio naona hata enda kwa runinga tu, enda kwa runinga yoyote, angalia pahali kuna Korani competition. Runinga fungua yoyote, station yote duniani, pahali kuna mashindano ya Korani, watoto wadogo anasimama pale, mwalimu anamwanzishia tu. Anasoma kwa sababu iko ndani ya nini?
juu ndani ya moyo
Hii hata Korani ukichukua, watu wakichukua duniani zote wazichome, tuandika ingine zote kama hiyo. Kwa sababu huwa kuna sura pengine 10 amehifadhi, huwa kuna 20. Kuna wengine wamehifadhi Korani yote, kitabu yote mpaka mwisho.
yote
Unaweza kaa hapo unamwangalilia asome kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Iliyoko ndani ya moyo. Nikatoka kwa moyo wa Muhammad, Muhammad naye akalete kwetu. Na ndio naona Muislamu yoyote ukiingia katika Uislamu lazima usome hiyo Korani.
lazima usome.
Sawa. Ndivyo kusema kwamba wakati Muhammad anaandika hii Qurani.
Hakuandika Muhammad. Duniani ilipokuja, ngoja ndio.
Ngoja. So unataka kuniambia Muhammad hakuchukua mkono kuiandika haya maandishi?
Hakuandika.
Hakuandika. Nini iliandika?
Ni wafuasi wake. Alikuwa anawaambia vile wataandika.
Disciple anawasomea wao wanaandika.
Wafuasi wake ndio walikuwa anawasomea, hawa wanaandika.
Unataka kusema kwamba Qurani walio ambaye aliandika,
Ali usiangalie huko Ali, tuendelee huko, wachana huko. Wacha tu Ali.
Songe huko Hassan, songe huko.
mimi nitoroke.
Si bana wanaongea mambo mengine huko.
Ongea mambo mengine.
Ndio kusema kwamba hawa ambao walioandika Qurani hawakutohoa maneno yao wenyewe kuandika ili kuleta maana kwa wafuasi wengine waelewe zaidi.
Hapana, Muhammad ndio alikuwa anaamurisha iandikwe, wanafuasi wake wakiwa hai. Najua siku hiyo vitu vilikuwa inaandikwa kwa ngozi, inaandikwa kwa mawe, vitu kama hizo.
Sawa.
Lakini angalia, nisikize, ndio nakufundisha tu. Najua kitu kama hujui, huwezi pinga kitu ambaye hujui mpaka ueleze uweze kujua.
Wewe sema tu fundisha.
Wale wafuasi wake waliandika, walipoandika Mtume Muhammad akaiangalia kama wameandika sawa sawa. Alipokufa, kwa sababu generation zinaenda zinaenda, Korani ikatengenezwa, wafuasi wake waliobaki wakaikusanya ikawa pamoja. Sasa kwa sababu teknoloji iko, ndio imefika wakati ya makaratasi imewekwa ndani ya nini? Na nini? Ya makaratasi.
Ya Qur'an.
Ndio hivyo. Haina ati mambo mengi baba.
Sivyo na Biblia ilivyofanywa.
Sasa labda tueleze.
Tueleze sasa, usifundishe Biblia.
Sasa mimi sitaki kuingia huko, sitaki uniambie ati oh mimi naingilia pande hiyo. Wewe naye tueleze ilikujaje.
Na ndivyo Biblia ilivyokuja.
Biblia haijasema imeandikwa na malaika
Na Biblia itaandikwa na malaika, lakini
na hatujaambiwa na Biblia hii kitabu imeshuka kwa nabii moja.
Ali ngoja
Haya.
haijashuka kwa nabii mmoja.
Ali ngoja kidogo.
Oh.
Ngoja kidogo.
Haijashuka kwa manabii mmoja.
Haya.
Lakini ni nabii aliyeguzwa na Roho wa Mungu kufanya nini?
Maneno mazuri.
Kuiandika Biblia, si ndio?
Maneno mazuri.
Kwa mfano nipe moja.
Huyo nabii aliyeguswa na
Mwandishi. Nipatie moja mwandishi.
huyo mmoja aliyeguswa na Mungu akaandika Biblia.
Paul.
Paul.
Yes.
Paul alikuwa ameguswa na Mungu aandike.
Yeah.
Maneno ya Mungu aandike Paulo maneno ya Mungu.
Lakini Paulo anakataa.
Ndio hivi.
Paulo anakataa. Wakorintho wa pili 11:17. Haya, nimuulize, ukisema aliguzwa, wacha nimuulize kama kweli alikuwa anaandika maneno ya Mungu.
Paulo aliguzwa na Mungu. Itakuwa ni ndoto ya mchana. Wakorintho wa kwanza wa pili 11.
Wa pili.
11, Wakorintho wa pili 11 17.
17.
Sikiza Paulo anajisifu namna gani ndugu yangu. Ye 11:17.
Inasemaje?
Ninenalo. Huyu ni
Paulo huyo.
Ninenalo. Silineni agizo la Bwana.
Paulo aneni agizo la nani? Sio mimi.
Alineni kwa agizo la Bwana.
Amaliza.
Bali kama kwa upumbavu.
Anaongea na mambo ya kipumbavu.
Sasa tusikie mama wewe upumbavu.
Sasa yeye hatuwezi kwenda huko.
Wewe leta nyingine nabii nyingine.
Hata ingine baba.
Leta nabii nyingine bana.
Ama tuende kwa swali lingine.
Badala
Hiyo itakushinda, uliza swali lingine.
Hiyo imenishinda.
Sawa, tuende kwa ingine.
Basi ni vizuri kusema.
Sawa.
Acha niulize swali lingine.
Naam.
Katika hii mitansuko yetu ya madini, sote tunaamini kwamba Mungu yupo, sivyo?
Naam.
Na sote tunaamini kwamba tunamwabudu Mungu mmoja, sivyo? So mbona tupigane tuanze kusema kuna dini mbaya na kuna dini nzuri?
Hapa hakuna mtu amesema kuna dini mbaya na kuna mtu amesema hivyo.
Kuna dini mbaya na dini
Uliza hawa watu mashahidi, kamera ndio hii.
Kuna ni sawa.
Kamera ndio hii.
Ngoja.
Hakuna kitu mtu amesema.
Nauliza swali.
Hakuna mtu amesema. Sasa we labda we unatuwekelea vitu.
tuwekee maneno kwa mdomo.
Tuwekelee man.
Sijawaekelea.
Basi sema ile kitu ya kweli ndio watu wana, kwa sababu kamera inaonyesha huwezi sema kitu urongo.
Lakini hata tusiposema ndivyo maudhui yanavyoeleza chenye ambacho tunakifanya,
Aje.
kwamba kuna dini ambayo inafaa kabisa na kuna dini ambayo inafanya nini? Haifai.
Labda wewe ndio, hebu tuambie ni gani hiyo haifai na ile.
Mimi sijui. Kwa kuamini kwangu.
Sasa kama hujui, hata kama wewe hujui basi wengine watu hata sasa kama hujui hiyo, kama hujui tunaiacha hiyo, tunaiacha pembeni.
Ngoja. Sawa, kwa kuamini kwangu kila mtu ana uhuru wa kumwamini ama kuamini Ukristu au Uislamu, si ndio?
Sasa nani amepinga hiyo?
Mimi nimesema mimi
Imeandikwa wapi hata hiyo? Kwa imani yako.
Ali, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
kwa mimi sijamwambia mtu.
Sasa ndio mimi nasema hivi, kuna shida gani? Kuna shida iko wapi?
Shida
Iko wapi shida? Mtu anaweza kwenda pande hii ama aende pande hii. Si hata hapa tuko watu wa aina mbili. Tuko Wakristo na Waislamu.
Si hata wewe ulikuwa Mkristo na ukakuwa Muislamu. Shida iko wapi?
Sasa unaweza kwenda pahali popote. Una uhuru, kuna freedom hii dunia.
Kwani umenyimwa uhuru?
Sasa uhuru gani umenyimwa na mtu? Hakuna, umepewa uhuru ufanye vile unataka hii dunia.
Hiari yako ndugu yangu.
Ni hiari yako na Mungu wako.
Ukitaka abudu hiyo mbuzi kwa hiari yako.
Hata wewe nikuulize. Wahindi sio wanaabudu ng'ombe? Wale wanaitwa baniani. Wewe unaona kwa mtandao wanaabudu ng'ombe. Na hata ukienda sana sana hata pahali wameweka tempo yao, wana Mungu wao wako na mikono nane, wa sanamu ya ng'ombe, mwanamke na wengine ng'ombe. Lakini ni uhuru yao, huwezi kuwauliza. Huwezi kuwauliza kwa nini wanafanya hivi. Si ndio kakangu? So ni hivyo, freedom iko baba. Freedom iko.
Freedom iko na maana tuko hapa kuuliza maswali.
Freedom iko. Haya, swali imeisha.
Ndugu yangu tumekuambia ngoja.
Swali wacha amalize kaka. Mpe tu nafasi.
Kwani huoni huyu jamaa? Huyu jamaa kwani ni mnyama?
Ali tulia, Ali tulia.
Ngoja bana.
Tulia.
Ai, kukaa.
Una swali lingine? Haya, swali lingine sasa. Una lingine?
Nina swali lingine.
Naam.
Kuna swali ambalo ndugu yangu aliuliza jana.
Swali ya jana.
La,
Bana ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kama maswali imeisha,
Swali ya mtu ambaye aliuza jana na hayuko hapa hatutaizungumuza kwa sababu
jana hatuko.
Sawa, niulize kimimi sasa.
mimi siwezi.
Uliza swali yako.
Wewe uliza sasa swali lako kivyako. Unakwambia saa zingine ukija pahali jaribu kuja na kitu yako personal ile unataka kuuliza. Ukifuata mambo ya mtu mwingine sasa hiyo ni mambo ya mtu mwingine na mambo yake.
Unadandia mambo ya watu ya nini?
Katika Afrika, katika enzi zetu, kama katika enzi za mababu zetu waliotutangulia Afrika hapa, walikuweko na Mungu wao waliomwamini, si ndio? Kila kabila ilikuwepo na Mungu wao. Mbona tukaachana na hawa huyu Mungu wetu na tukaanza kuamini dini ambazo zilitoka nje?
Hiyo ndio swali. Wale babu zetu, kabila zetu, katika kabila zote walikuwa wanasema Mungu ni ngapi?
Mungu
Hiyo mababu zetu walikuwa wanasema Mungu ni ngapi?
Ni umoja.
Na wao wanasema Mungu ni ngapi wewe?
Na sasa Sasa tunasema Mungu ni wangapi?
Ni umoja.
Sasa tumetofautiana wapi?
Kuna tofauti.
Gani?
Tuliacha kuwafuata wao, tukaanza kusoma vitabu ambavyo vimeandikwa.
Wao waliandika kitabu gani ili tufate?
Mababu zetu hawakuandika vitabu.
Sasa tufate nini?
Tulikuwanga tunafuata
Sasa tungefuata nini?
Kama hawakuandika kitabu.
Wale werevu walikuja na kitabu wakaandika wakaambia fuateni hivi.
Sasa kama babu yako hajaandika kitabu, wewe utasoma ya watu tu.
Mbona tusifuate cultures ambazo walizozienzi wao?
Namna gani Imeandikwa
Sasa ungetuletea sikushiki, nikushika na nasema hivi, hiyo culture hatuisomi pahali.
Hiyo culture imeandikwa wapi?
Kama ungekuja na culture hapa tungekubali tu, tuletee tu, lete kuja na babu tutaisoma.
Leta ya kitabu ya babu yako tusome.
Hatuna hatujakataa.
Hatujakataa bana.
Tuletee culture ya babu tutasoma tu.
Kwani unatufanya tumekataa vitabu za babu zako? Hatukukataa, wewe lete.
Hatukatai baba. Si hatuna shida.
Lete tusome.
Haya.
Haya sawa.
Haya, nani yule alikuwa anataka? Haya.
Na kwanza mi naitwa Hassan na mi ni Muislamu.
Mimi niko na swali moja.
Na wewe kaka unaitwaje?
Mimi naitwa Newton Obuya.
Obuya. Karibu sana Obuya.
Asante.
Una swali kuuliza Waislamu hatukuulize sisi?
Niko na swali kuwauliza, alafu iwapo mtakuwa na swali pia mnaweza niuliza.
Haya, asante sana.
Swali langu linakuja hivi.
Naam.
Katika kitabu cha Biblia tunaambiwa ya kwamba Yesu ndiye njia ya uzima wa milele na hakuna atakaye fika kwa Baba ila kwa kupitia kwa huyu Yesu.
Naam. Naam.
Sasa swali langu ni je, Waislamu watafikaje kwa Baba iwapo hawatamwamini huyu Yesu? Hilo ndio swali.
Oh, swali ndio hiyo tu.
Asante sana.
Swali nzuri tu.
Ah, sawa. Unataka kujibiwa na kitabu gani?
Mimi nataka kujibiwa na kitabu chochote kinachopatikana.
Au yoyote.
Kinachopatikana.
Bora kitoe jawabu mwafaka.
Ehe, sawa, asante sana. Sasa sisi tunaambiwaje ndani ya Qur'an? Unajua manabii walikuwa wanakuja, kila nabii na zamu yake. Anakuja nabii huyu anatoka, anakuja mwingine. Anakuja nabii huyu anatoka, kama vile wanaonaga tu marais wanakujaga, huyu anakuja, anatoka, anakuja mwingine, anatoka, wanaenda hivyo. Hata manabii walikuwa hivyo. Unatumwa na Mungu, wakati yake ikifika anaondoka. Sasa sisi ni wakati wa nabii wa mwisho katika sisi Waislamu. Qur'ani inasemaje kuhusu sisi? 5:31. 3:31.
3:31 inasema. Qur'ani 3:31 inasema, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu.
Kwa hivyo tunaambiwa sisi kama tunampenda Mwenyezi Mungu, nifuateni. Nifuateni na Mungu atawasamehe dhambi zenyu. Sasa Yesu kwa sababu ni ndugu yetu, Muislamu kama sisi, si lazima ati sisi tumfuate kwa sababu wakati yake ilifika na kaondoka. Na kwa sababu ni Muislamu mwenzetu, sisi hana haja kufuata Muhammad kwa sababu Muhammad alikuwa mbele ya Muhammad na Muhammad alikuja nyuma yake. Kwa sababu Qurani inasema Yesu alikuwa Muislamu. So hivyo ni ndugu yetu.
Hapo unaposema nifuateni, ni nani huyo anasema
Hatuna wasiwasi.
Ni
nifuateni?
Ni Muhammad anasema nifuateni.
Muhammad.
Najua lazima tukisema ni Muhammad, lazima muonyeshe hapo mahali kumeandikwa Muhammad ndiye anasema nifuateni.
Kwani nani aliteremshiwa hiyo kitabu?
Hii kitabu alipewa nani?
Iliteremshiwa nani?
Kitabu kiliandikwa na Muhammad. Ni Muhammad alikuwa anaidhinisha hicho kitabu cha Qur'an kile.
Anaidhinisha aje?
Ni Muhammad ndiye alikuwa anaongoza waandishi.
Ndio alikabidhiwa kitabu, ndio alipewa kitabu. Na ndio naambiwa waambie watu kama mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi.
Sawa.
Na hapo Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi zenyu.
Lingine.
Swali lingine. Si hapo hilo tumeliwacha hivyo, sitaki kuingia ndani sana. Swali lingine ni wakati
Kuna pahali umetoroka na mimi ningetaka turudi hapo kidogo, tu ili tuwe fair. Wakati Yesu alikuwa anasema haya maneno alikuwa anaambia watu gani?
Yesu alikuwa anasema maneno, alikuwa maneno yapi kwanza?
Haya maneno amesema mimi ndiye njia, ukweli, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yangu.
Aliwaambia watu gani?
Alikuwa anaambia watu gani?
Alikuwa anaambia Wakristo.
Wakristo.
Naam. Ama kila mtu.
Asante sana. Kila mtu.
Yule yeyote ambaye amezaliwa yuko ulimwenguni. Lazima ukitaka kufika kwa Mwenyezi Mungu, lazima Yesu ndio njia ya uzima na wa milele.
Hebu nimuulize Yesu kwa sababu hayuko mbali, ako hapa tu na sisi.
Na ako hapa tu, acha atuambie Luka 19 anzia 10. Tumuulize tu.
19:10. Shika hii kitabu.
Leta nikushikie.
19:10.
Naam.
Hii mambo ni ya Luka 19 aya ya 10 nasema.
Inasemaje?
Aya, Luka 19. 19:10. Sikiza hapo sasa ndugu yangu. Kwa kuwa mwana wa Adamu.
Nafikiri unajua mwana wa Adamu ni nani kwa Biblia.
Ama tuanzie 9 moja kwa moja.
Mwana wa Adamu ni Yesu.
Endelea, soma tu, soma mwalimu.
Inasema hivi. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa hivyo Yesu alikuja duniani kutafuta na kuokoa kilichofanyaje?
Kilichopotea.
Kilichopotea. Wewe umepotea?
Wewe umepotea, mimi sijapotea.
Unajua kuna kupotea kwa njia nyingi.
Na nauliza tu kwa humble way. Nauliza wewe nijibu tu, umepotea.
Inalingana umepotea kwa njia gani. Iwapo labda naweza kuwa sijajua umwelekeo wa kufika kwa Baba.
Basi Yesu alikuwa anajua. Yesu alikuwa anajua. Kama wewe hujui, Yesu alikuwa anajua. 15:24 Mathayo.
Hii 15:24 mambo ni ya Mathayo inasema.
Inasemaje?
Akajibu akasema, sikutumwa
Ila
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kumbe Yesu alisema mimi nimekuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje?
Kilichopotea
Akarudi akatueleza hicho kilichopotea ni nyumba ya wapi?
ni nyumba ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Tunaamini ya kwamba Naam,
Usijipeleke mahali si kwako.
Wacha ongea, mupe freedom aongee.
kusema ukweli, sisi ni wale tuliokolewa kutoka Egypt.
Nauliza wewe ni Mwisraeli?
Naam, mimi ni Mwisraeli.
Mimi ni Msapere kutoka hapa Mount Kenya.
Mimi ni Mwisraeli.
Ni Mwisraeli.
Kulingana na Biblia,
Kwa wapi? Wapi wewe ni Mwisraeli?
Wewe ni Mwisraeli, toka kwa Biblia.
Naomba Biblia ndiyo hii, naomba tuonyeshe wewe ni Mwisraeli.
Kulingana na Biblia kukuwa na kabila kama Wakikuyu,
Waisraeli wana kabila zao. 7 7 4. 7 4 Ufunuo.
7 4. Wewe.
Waisraeli wana kabila zao.
Ukipatikana hapa wewe
Ukipatikana kwa kabila yote hapo useme ukweli wako na tusidanganyane.
yetu ipatikane na yako ipatikane. Sisi yetu imekosekana. Yako itatoka wapi?
Mimi ya Msomali hakuna na ya Kikuyu hakuna.
Hakuna.
Sasa wewe wacha tuangalie yako.
Wewe mtu ya Western ipatikane hapa.
Haya.
Wewe. Inasema hivi. Nikasikia ya Tongareni yuko.
Nataka wataje majina, utaje majina.
Nikasikia hisabu ya waliotiwa muhuri katika kabila ya wana wa Israeli.
Endelea.
Watu 144,000.
Ndio.
Kabila ya Yuda, kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, Zebuloni, Yusufu,
Kabila ya Yuda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na Benjamini.
Benjamini.
Yako ni gani?
12,000 waliotiwa muhuri.
Yako iko wapi?
Toa kabila yako hapa.
Unajua tunaposema kabila ya, unapata kwamba hawa ni watu walikuwa wametutangulia na zilikuwa kabila 12 kutoka kabila tofauti tofauti.
Kwani Yesu ni mrongo? Kwani Yesu ni mrongo?
Usimfanye Yesu kuwa mwongo.
Yesu ni mrongo. Wewe sasa uko kabila gani katika hizo 12?
Wewe huwezi kuwa mkweli kuliko Yesu.
Haya, na ya Yesu hapo ni gani? Sasa iwapo mnasema mimi si Mwisraeli, basi Yesu hapo.
Yeah? Yesu ametoka kwa kabila ya Yuda.
Kabila ya Yuda.
Yeye ametoka kwa kabila ya Yuda. Kabila yake ni ya Yuda.
Sasa wewe yako utuambie ni gani?
Ni ya Benjamini, ni ya Isacha, ni ya askari, ni gani?
Haya, wacha tuache hilo swali.
Oh, amehepa.
Tuache hiyo. Haya, sawa.
Tuende kwa swali lingine.
Haya, sawa.
Haya.
Na sasa kila watu mtatafsiri kulingana na vile mambo yanaenda.
Sawa, sawa tu, hakuna shida.
Sawa.
Mimi sina shida.
Mmekuwa mkitangaza kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Sio alikuwa ni Muislamu mahali alipo.
Na katika kitabu cha Biblia tunaambiwa kwamba Yesu alipotimia miaka 12 alienda kanisani.
Hekalu.
Ni kanisa.
Hekalu ni kanisa?
Hekalu kwa Kristo tulikuwa tunaamini ni kanisa.
Wapi imeandikwa?
Wapi imeandikwa Biblia?
Naam.
Sema tuko
Hayo kulingana na wale watu
Usiseme urongo. Naona hii watu wameacha, naona hii watu wote wako hapa.
Israeli. Wote wame
Naona hii watu wameacha kazi zao, watu kwa kusikize wewe na mimi.
kulingana
Mimi nikiwapoteza nitaenda motoni, na wewe ukiwapoteza utaenda motoni.
na watu waliokuwa kwenye hilo kanisa, kwa mfano wakati Yesu alibaki hapo, alibaki
Hakukuwa my friend, wacha nikufundishe kitu.
ondoa hiyo statement ya kanisa kwanza.
Wakati ya Yesu hakuna nyumba inaitwa kanisa
Kanisa
hekalu, hekalu.
katika hiyo Palestine yote, hakukuwa.
Wacha tuende kwa hekalu. Basi wacha tutumie neno hekalu.
Naam.
Nime withdraw kanisa. Hapo kulikuwa na mapadri ambao Yesu alikuwa anauliza maswali.
Wakati ya Yesu hakuna padre.
kulikuwa na mashehe.
Hey, ilikuwa wakati ya Yesu hakuna padre. 5:25 Mathayo. Hiyo ndio watu walikuwa wakati ya Yesu. Ndio hii kitabu hapa.
5:25 Mathayo.
Inasemaje?
Wewe unaleta padri hapa wakati Yesu padri hakuna.
Padre alianza huko Roma.
Inasema hivi.
Yeah.
Patana na mshtaki wako upesi wakati upo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akupeleka kwa kadhi.
Kumbe kwa wakati Yesu kuna kina nani?
Chief kadhi yuko hapo Nairobi.
Tuachane na hiyo kwanza. Enda mahali
Hapa.
Sio sisi tumeandika Biblia ni hii.
na hiyo kwanza, twende mahali Yesu alikuwa na miaka 12 amebaki kanisani. Alikuwa anauliza swali.
Sasa tuambie.
Sasa utuambie aya gani?
Mimi nimesema na nyinyi mkasema hawakuwa mapadri.
Aya gani? Sasa mimi sijui. Sasa hiyo aya, hiyo verse tutolee tusome watu wasikie.
Nataka ni nani anayo hapo tafadhali?
Hebu soma, soma, soma.
Nimesahau kidogo, lakini
Basi
Unajua kwa nini unasahau? Unajua kwa nini unasahau?
Ni kwa sababu mnaniuliza maswali mengi na sahau.
22, 22, 22, 28.
Hebu tuende, si mnisaidie hapo tafadhali.
22 28 Mathayo.
Wakati Yesu alikuwa anauliza maswali, alikuwa
Inasemaje?
Sikiliza, 22 22 29 Mathayo.
anauliza kina nani?
Inasemaje?
22 29 Mathayo. Haya.
Inasemaje?
We. Inasema hivi. Wewe umepotea sana bana. Usiende mbali na watu. Yesu akajibu. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Kwa sababu ya nini? Lete andiko. Lete andiko.
Sawa, hilo alafu nitakuja nalo.
Sasa wenda ujue andiko na ujue uweza wa Mungu.
Alafu kuje.
Alafu nitakuja nalo.
Alafu haya sawa, haya nzuri sana.
Basi iko sawa, iko sawa, iko sawa kabisa.
Swali lingine.
Sawa. Kuna ingine tena?
Kuna ingine?
Swali la tatu,
Sawa, sawa, haya.
Swali mengi.
wakati Yesu alikuwa anabatizwa na Yohana Mtakatifu kwa maji, kuna sauti ambayo ilitoka juu mbinguni, na huyu ni mwanangu wa pekee na muaminie.
Yes. Yeah. Kisema huyu ni mwanangu.
Mnapomwamini huyu mwanangu wa pekee, basi mtaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Sasa swali langu ni bado
3:17 Mathayo, nafikiri ndio hiyo mwalimu isome.
sasa
3:17.
Mathayo.
3:17 Mathayo.
Kama nijakosea.
3:17 mambo ni ya Mathayo. Ndipo lilipotimia neno lile. Hapana.
16. Usoma 16.
Hiyo ni mambo ya Herode na nini, mjasusi.
Ni Marko ama
Inasemaje?
ile pale Yesu anabatizwa? Mbona imetoka? Sio hiyo hapo?
Ngoja.
Niko tu hapo hapa tu.
Akabatizwa. Inasema hivi, ndio hiyo. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani.
Ndio hiyo nilikuwa nataka.
13. Sio 17, 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Sauti.
Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Twende.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
endelea.
Imeisha haya, imeisha. Sasa tuongeze nini?
Imeisha. Sasa hapo unatakaje?
Haya imeisha.
Hapo.
Wapi umefika wapi?
Si ndio hii imeisha, haya ndio hiyo.
Imefika mwisho wake tunaona.
Hii tunaanza 4, chapter 4.
Sawa.
Ndio Yesu alisema uende usome.
Sasa Mungu, haya, sasa sauti ilitoka ikasema, huyu ndio mwana ninayependezwa naye. Kumaanisha kwamba iwapo huyu ni mwana ambaye Mungu amependezwa naye na amemleta duniani ili akaweze kuokoa vile vilivyopotea jinsi mlivyosema.
Hiyo sauti kwanza ni ya nani? Tuanzie hapo kwa sauti. Sauti ni ya nani?
Hii sauti ni ya nani?
Hiyo sauti inayotoka juu mbinguni, nani anaishi juu mbinguni kama si Mungu?
Mungu alishuka, haya inasema Mungu alishuka.
Ngoja juu mbinguni kuna watu wengi. Mbinguni kuna Mungu, kuna malaika, Tunaambiwa Ibrahimu ako huko.
Hata iwapo ni malaika.
Ngoja kidogo taratibu, taratibu, ngoja nielezee. Kuna Mungu, kuna malaika, kuna Henoko. Si Henoko alienda? Na Elia si alienda huko?
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kuna wengi. Sasa hiyo sauti ni ya nani?
Wacha tu assume ni malaika kwa sababu
Tuassume ni malaika. Sasa mimi sitaenda kwa malaika. Wacha nimuulize Yesu direct. Hiyo sauti ni ya nani?
Bana.
5:37 Yohana.
Ye mambo ni ya Yohana 5:37.
Wacha Yesu atuambie sauti ni ya nani?
Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa tu.
5, Yesu ndio hapo kwa Biblia. 5:37 mambo ni ya Yohana inasema.
Naye Baba aliyenipeleka,
Mungu aliyenipeleka, aliyenituma mimi, Mungu ni shahidi wa Yesu.
amenishuhudia. Sauti yake.
Sauti ya nani?
Sauti yake Mungu hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamjawahi kuona.
Yesu naye anasema sauti ya Mungu haijaisikizwa wakati wowote.
Haijasikizwa wakati wowote.
Sasa tutafuata maneno ya nani?
Sasa hiyo sauti ya nani? Na Mungu ameshuka na sauti kutoka mbinguni.
Sasa unajua sauti ya Mungu imesikizwa na watu wengi. Hata Mose
Imesikizwa na nani? Na Yesu anasema sasa Yesu kwani Yesu ni mrongo?
Yesu anasema
Kwa nini unataka kumfanya Yesu ni mrongo jioni? Na amesema maneno ya kweli.
labda ni unajua kuna muktadha tofauti tofauti.
usiweke labda kwa Biblia.
Ha, basi nitolee ile nitolee hiyo sauti uniambie ilikuwa ya nani?
Sauti ya ilikuwa ya Mungu ama ni ya nani?
Unihakikishie ni ya nani? Kama kwamba umekataa maneno ya Yesu, we niambie sauti ilikuwa ni ya nani?
Wewe unaweza kuwa unaamini ni ya nani? Kwa sababu unajua, acha nikwambie hii sauti ilikuwa ya Mungu. Twende tu kwa ukweli.
Ya Mungu na Yesu anakataa.
Sababu unajua kulingana na huo muktadha, labda Yesu alikuwa anaambia watu wakati huo sauti ya Mungu hamjaisikia kwa wakati huo, lakini hapo nyuma ilisikika.
Sio labda.
Unajua nyinyi mnatoa wakati Yesu alikuwa
Mimi amesema wakati wowote, hakusema ate nini, wakati wowote haijaisikizwa.
Wakati wowote.
hata wakati Moses alikuwa anaongea naye haikuwa
Hatuongei mambo ya Moses.
Mpe mic, mpe mic, mpe.
wakati hata Moses alikuwa anaongea hiyo haikuwa, alikuwa anaongea na Mungu, haikuwa sauti ya Mungu.
No, hatuko kwa Moses, tuko kwa Yesu. Tuko kwa Yesu.
Sasa kati ya Yesu na wewe nani anajua Mungu zaidi?
Yesu ndiye anajua Mungu.
Na kama amesema maneno, tufuate maneno yake.
Sasa tukatae maneno ya Yesu tupate yako.
Huo ni muktadha wakati huo alikuwa anajibu watu.
Hakuna muktadha
Biblia
Swali lingine.
imeandikwa hapo.
haijasema.
Wewe unaongeza mambo kwa Biblia. Swali lingine ya mwisho.
Swali la mwisho na la tatu.
Leta ya mwisho.
Una ingine tena? Haya.
Swali la mwisho nalo, alafu mtu mwingine ajitayarishe kuja kuuliza swali.
Yeah.
Hatuna shida, watu wako wengi tu.
Dakika ngapi hapo imebaki?
Quran
Nyingi.
Dakika ni nyingi Hassan.
Sawa.
Quran iliandikwa na Muhammad. Na kati ya Yesu na Muhammad nani aliyekuja wa kwanza? Acha mnijibu tu hilo alafu ndio ni frame swali langu.
Haya, Yesu ndio alikuwa mbele, yani Isa ndio alikuwa mbele.
Isa ndiye alikuwa
Alikuja, wameachana na Muhammad almost 600 years ndio wameachana ile differences.
na Muhammad amekuja hivi karibuni, sivyo?
Yeah. Yeah.
Sasa
Ndio amekuja kwa sababu ndio nabii wa mwisho.
iwapo Muhammad amekuja alikuja wa mwisho.
Na ndio nabii wako, ni vile unamkataa nabii wako, hata Biblia inasema nabii wako.
Naam. Iwapo Muhammad amekuja baada ya Yesu, na hapo mwanzo mlikuwa mmetuambia kwamba Uislamu ulianza wakati wa Adam, na sisi tunajua kwamba Uislamu ulikuja kuanzishwa na Nabii Muhammad.
Ni vile unamkataa.
Unaona? Uislamu ulikuja kuanzishwa na Nabii Muhammad. Je, mnaweza kuwa
Kwa maandiko gani? Kwa maandiko gani?
Kwa maandiko gani? Kwa aya ya Qur'ani, kwa
Qurani ndio hii.
kulingana hii
Biblia?
Ndio hii tu Qurani, toa tu.
Quran,
Unajua watu wanataka hapa, unajua uzuri hapa. Uzuri hapa ni ushahidi.
Ni ushahidi.
Ukisema kitu unatoa ushahidi. Ukienda kotini uende kuambia jaji bla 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 bla, utawekwa ndani kamiti.
kulingana
So toa ushahidi.
na
Useme ya kwamba nyinyi Waislamu, nyinyi mnatudanganya. Nabii wenyu alioleta Uislamu kwa maandiko gani?
sasa naam, kulingana na Quran.
Ulisoma wapi?
Ana aya gani?
Haya, wapi? Qurani ndio hii.
Aya gani?
Unajua
Ni ya Kiswahili hii. Useme ati hii ni ya Kiarabu, hii ni Kiswahili na Kiarabu ndio pamoja.
sasa hii Quran iliandikwa na mlisema vizuri, iliandikwa na watu ambao walikuwa wanaambiwa na Muhammad cha kuandika, si ni ukweli? Si mlisema tu vizuri?
Sasa tu kwa watu wale waliandika. Tuko hivi, umesema hivi, Muhammad ndio alianzisha Uislamu.
Nataka kuframu hilo swali.
Sasa si
Nataka kuframu hilo swali.
Ndugu yangu, utaframe maswali yako.
Ni
Ulisema Muhammad ndio alianzia Uislamu?
sasa
ya naam.
Lete andiko
andiko iko wapi?
Sasa ni kwa sababu kulingana na Quran
ili uframe maswali yako. Lete andiko.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo nikusaidie kitu. Ngoja nikusaidie kitu. Leta hii Biblia hapa, karibu. Hebu shika hii, Ali.
Leta Qur'an, leta Qur'an.
Soma hii Biblia. Soma 15:21 Matendo ya Mitume. Kati ya Muhammad na Musa nani alikuja mbele?
kati ya
Muhammad na Musa.
Muhammad na Musa, Musa alikuja mbele.
Alikuja mbele kabisa.
Naam.
Na Yesu akaja baadaye ndio Muhammad akuja. Haya, soma 15:21.
Muhammad akakuja.
Hii 15:21 mambo ni ya Matendo inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa ana watu wahubiriwa mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Tangu zamani za kale. Ndiyo. Kumbe Musa, wakati ya Musa wanaenda kwa manyumba zinaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Mimi sijui. Sisi ni Waislamu, Biblia hatujaandika. Hii tulipewa kwanza, tuliletewa na watu wa Jehova, tuliletewa na watu wale wanahubiri wakihubiria nyumba za Waislamu tukapewa. Sinagogi ni nini? Kwa mujibu wa Biblia.
Sinagogi
Hiyo kokote tunataka.
kulingana na mujibu wa Biblia, unajua
Kokote ndio tunataka.
Ali
sinagogi Biblia imesema ni msikiti wa Wayahudi, sivyo?
Oh, ni ngoja kidogo, ngoja kidogo. Biblia inasema, kumbe Biblia inasema
Hapo nyuma, sikia, hapo nyuma imesema ni msikiti wa Wayahudi. Mnaona?
Asante, asante sana.
Mnaona? Lakini ukiangalia vizuri hapo nyuma sinagogi ilikuwa inatumika na Wakristo, haikuwa inatumika na
Ngoja kidogo. Wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia inasema ukweli.
Imesema ukiona neno sinagogi, waandishi wa Biblia wale waliandika 1952, wazee 70 walitoka hapa East Africa wakapelekwa London, wakaitafsiri from English language wakaweka katika Kiswahili language. Wakasema ukiona neno sinagogi usije ukihangaika. Ukiona neno sinagogi ni msikiti ya Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nyumba inaitwaje?
Walijenga msikiti.
Wale wanaoenda msikiti, ukiona Myahudi anaenda kanisani ni dini gani? Myahudi akienda kanisani dini gani?
Ai, Myahudi aende kanisani.
Anasema Myahudi ukimwona akienda kanisani atakuwa dini gani?
Kwa mfano tu anaenda kanisani.
Akienda kanisani basi anaenda kwa ni Mkristo,
Ni Mkristo. Myahudi akienda msikitini atakuwa dini gani?
atakuwa Muislamu.
Musa Myahudi akaenda msikitini dini yake gani?
Sasa hapo umenichanganya.
Nimekuchanganya. Haya, nimuulize Yesu naye. Huyu Yesu huyu nasema, Yesu naye, wewe naye Yesu, ulikuwa unafuata habari ya Musa ama namna gani? Sikiza sasa. 4:14 44 kitabu cha Luka. 4:14 Luka.
4:14 mambo ni ya Luka inasema. Sasa wewe sisi tunakuchanganua.
Inasemaje?
Ulichanganyikiwa zamani.
Haya, soma Ali.
Si hatukuchanganya.
Ali, soma.
4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Inasemaje?
Ndio hii, angalia.
Ndio.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akafanyaje? Kama kumbe desturi ya Yesu ni kwenda wapi?
Alikuwa anaingia sinagogi siku ya Sabato.
Kama ilivyokuwa.
Naam, Waislamu
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kama ilivyokuwa nini?
ilivyokuwa desturi yake.
Kawaida.
Kwa hivyo kawaida yake ni kwenda wapi?
Tuingie hapo
Ngoja kidogo. Kawaida ya Yesu ni kwenda wapi?
sinagogi.
Ambaye ni nini?
Ni desturi yake.
Ambaye ni nini hiyo ameenda?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Wayahudi wanaenda msikitini ni wa dini gani?
Sasa wacha tukuje hapo kwanza.
Nataka unijibu mimi.
Siku ya Sabato.
Mimi kabla hujaenda huko mambo ya Sabato, Sabato tutakuja. Kumbe huyu Yesu kila siku ako msikitini. Musa ako msikitini. Muhammad alipokuja naye akafuata mwenendo huo huo huo. Alienda wapi naye Muhammad? Tuone kama manabii wanaenda kwa 17:1 Korani.
Na nataka niseme,
Ngoja kidogo, taratibu tu. Tumeona Musa msikitini, Yesu msikitini.
alienda sinagogi.
Alipokuja naye Muhammad alifuata desturi ya Yesu na Musa ama hakufuata? 17:1.
17:1. Warasi muweke kanisa yenu huko kando. Shida ni nini?
Ali tuendelee, wachana na watu wa nje.
17:1. Naona wanataka kufungua kanisa yao hapa.
Hapana, wachana na watu wa nje, hawana neno. Ni watu wazuri wale.
Inasema hivi.
Hawa ni watu wazuri, hawana maneno.
Inasema hivi.
Wanachangamsha kidogo.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Utukufu ni wake yeye ambaye aliyempeleka mja wake usiku moja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka.
Kumbe naye Muhammad alipokuja akafuata mwanabii wenzake, akafuata Musa na akafuata Yesu, naye akaenda msikiti wa na Yesu alikuwa anaenda msikiti wa Yerusalemu, na msikiti wa Yerusalemu mpaka saa hii huko unaitwa Masjid Aqsa, huko mpaka saa hii.
Naam.
Hiyo ndio msikiti iko mpaka saa hii. Na wakati ya Yesu hakuna kitu kingine. Neno angalia, neno ukiangalia katika Israeli, Waislamu wako 18%, Wakristo wako 1.8 1.9%. Wayahudi wako kwa 70 ngapi? Wako 68%. Unaona? So pale ndio kuko. Pale Yerusalemu ilikuwa ni msikiti pale, iliko pale. Unaona? Wale Mayahudi waliopelekwa katika, walichukuliwa mateka wakapelekwa katika nchi ya Rome na Giriki, wakasoma Kigiriki huko. Ndio walikuja na ile jina kutoka kwa Wagiriki. Neno uangalie neno ni sinagogi, neno ambayo limetoka katika ya Kigiriki. Hekalu pia ni Kigiriki. Unaona? Na tena sinagogi katika Biblia haikuwa moja, 6:9 Matendo ya Mitume. Kila kabila walikuwa wanajenga sinagogi yao, sio Wayahudi peke yao.
6:9 Matendo.
6:9 Matendo.
Mambo ni ya Matendo 6:9.
Ni kama vile unaona sasa, kama mimi kwetu kule Murang'a, tukijenga msikiti kule ndani, hakuna watu wengine kule. Ule msikiti umejengwa na Wakikuyu, lakini hao Wakikuyu wanaenda hiyo msikiti ni Waislamu.
Waislamu.
Inakuwa hivyo.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Kumbe kuna kabila ilikuwa inaitwa Mahuru, walikuwa na sinagogi yao pia, msikiti yao.
Na la Wakirene na la Waskandaria na wa wale wa Kilikia
Na Wakirene walikuwa na yao, na Askadaria na Kilikia walikuwa na msikiti na sinagogi yao, na Waasia Unaona, wote walikuwa kila mtu anajenga yake pale kwa kuabudia.
na wa Asia wakaondoka.
Nafikiri hapo maswali yako yameisha.
Misikiti ilijengwa zamani.
Ngoja tu kidogo.
Ngoja kidogo, unajua watu wanateta sana, wanasema umeuliza maswali mingi, wanasema ngoja kidogo, wanasema mtu mwingine aulize swali.
Mimi niko na ubaya kweli. Mimi tu acha tu nimalizie tu tafadhali.
Mpe haki yake. Mpe haki yake.
Tafadhali.
Haya, sawa sawa.
Haya,
Sawa sawa.
Mpe haki yake.
mimi sasa acha tuje tu hapo kwa Yesu kuingia kwa sinagogi, sivyo?
Amekataa sasa wewe kesho. Naam.
Nataka mniambie walikuwa wanatumia kitabu gani na Quran haikuwa imeandikwa? Kwa sababu
Tumia Injili.
Walikuwa wanatumia Injili. Walikuwa wanatumia Injili kwa sababu Korani ilikuwa haijakuja na Muhammad alikuwa hajazaliwa.
Hakukuwa na Quran, sivyo?
Walikuwa wanatumia Injili.
Hicho kitabu cha Injili kiko wapi?
Mimi sijui.
Hatujui.
Wewe ndio unafaa kuniambia wewe ni Mkristo.
Yeye ni Mkristo asiule.
Kwa sababu wakati mmesema walikuwa kwa sababu mimi hii Biblia ilitumika kuanzia kitambo
Wewe ndio unaniambia. Ndio. Wapi?
Mwaka gani?
Wapi mwaka gani?
hata kabla Yesu hajakuja.
Wapi?
Wewe.
Wapi?
Biblia ilikuwa.
Wapi? Thibitisha. Thibitisha tu. Thibitisha iko hapo. Iko hapa hata iko mbali.
Unajua, acha nikwambie. Hii Biblia kuanzia Old Testament, tukianza Old Testament, si ndio?
Alete Yesu alikuta Biblia.
Old Testament si iliandikwa mwanzo kabla ya Yesu, sivyo?
Iliandikwa mwaka gani?
Hiyo ndio ilikuwa inatumika.
Iliandikwa mwaka gani?
Na
Korani imeandikwa AD 632. Haya, Biblia iliandikwa mwaka gani? Mimi nimeshakwambia.
mimi nitafanya utafiti alafu nitakuja kuambia.
Oh, basi.
Yesu hajui Biblia.
Yesu anajua Injili.
Yesu hajui Biblia, anajua Injili.
Injili ndicho kitabu cha
12, 12, 14. 14 Marko.
kitabu vya Injili.
Ngoja kidogo, watu muulize Yesu.
Tunauliza Yesu, atukuulize wewe.
Hey,
Marko 12 12 14 kitabu cha Marko.
14. Ama ni 1:14, angalia. 12 14 Marko soma.
12 14. Haya, acha niende hapo.
12 14.
Ndio, acha niende hapo. 12 14.
Soma.
Wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Hebu soma 1:14. Labda nimekosea hiyo haya.
1:14 Marko.
Tubuni na muiamini Injili. 4:17 Mathayo.
4:17. 4:17 Mathayo. Haya, sawa. Mambo ni ya Mathayo 4:17. Inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Nataka ile Injili 1:14 Marko. Rudi pale kwa Marko. Hiyo andiko haiwezi kunipotea.
1:14 Marko.
Soma hiyo.
Marko 1:14.
Ikinipotea kesho nitakuja naye.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani? Hapana.
Haya, wacha nitakuja naye kesho hiyo andiko.
Atakuja nao kesho tuendelee na hapo. Sasa mimi acha nimalizie tafadhali.
Sasa maliza, sija kufukuza.
Mmesema sinagogi ilikuwa Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi kama kawaida siku ya Sabato, si ni ukweli? Naam, swali ni akina nani huenda kuswali Mungu siku ya Sabato? Ni Wakristo ama Waislamu?
Sabato Mungu alivuta.
Alivuta.
Mungu alivuta Sabato.
Na hukupewa wewe, walipewa Wayahudi.
Sasa Mungu alikuja akatoa hiyo Sabato.
Ilitolewa. Una habari ama una habari nikwambie?
Mimi sina habari kwa sababu sisi Wakristo tunaingia tunasali Mungu siku ya Sabato kama kawaida.
Sabato. Wacha niulize Mungu. Sabato ilikuwako kweli, lakini wana wa Israeli walifanyaje ndio Mungu akuje kuivuta? 20:20 Ezekieli.
Mambo ya Ezekieli 20:20.
Inasemaje?
Mnajua sasa mnanirudisha Old Testament.
Sasa unatakaje?
Na hapa
Ni kitabu.
Kwani Old Testament si kitabu?
Yesu kwa New Testament bado anaingia siku ya Sabato. Sasa mmekuja mbona
20:20. Acha tusome Ezekieli tuone hiyo.
Nitakuja naanza na old nakuja kwa new.
Si ndio unataka? Na tena for your information, hakuna Old Testament na New Testament. Ninyi ndio mnajiwekea Old Testament na New Testament. Mhubiri 1:9 inasema hakuna kitu kipya chini ya nini? Ya jua. Soma.
Zitakaseni sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Endelea.
Nimeisha.
Endelea. Endelea mwalimu.
Lakini watoto hawa
Waliniasi,
wakafanyaje? Wakakwenda katika wakauendea katika amri zangu, wala hawakuzishika hukumu zangu.
Walifanyaje?
Kuzitenda mambo ambazo mwanadamu ataishi kwazo, kama akizitenda walizitiayo unajisi sabato zangu.
Walitia unajisi nini?
Sabato.
Walitia unajisi sabato. Baada ya kutia unajisi, nini ilitokea? Isaya 1:13.
Mambo ni ya Isaia 1:13 inasema.
Hilo ni swali la mwisho. Ukimaliza natoka hapa.
Unaenda? Hatukufukuza unaenda peke yako tu. Hatukufukuza sisi. Isaia 1 1:14.
Soma Ali. Inasemaje? 1:13.
1:13 mambo ni ya Isaia inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi 1:13.
Inasemaje?
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Mungu anasema kuanzia sasa msilete tena matoleo ya ubatili. Nini?
Uvumba. Uvumba Ni chukizo kwangu.
ni nini? Endelea.
Mwezi mpya.
Mwezi mpya.
Mwezi mpya na sabato.
Kumbe sabato ni chukizo kwa nani?
Kwa Mungu.
Mwezi mpya na sabato, endelea.
Sitaki.
Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu.
Na nini?
Mwezi mpya na sabato.
Na nini?
Kuita mkutano. Siyawezi maovu hayo.
Kumbe Mungu anasema sabato ni nini?
Ni maovu.
Paulo alipokuja, Paulo naenda kwa Agano Jipya sasa nimalizie kwa Paulo. Paulo naye unasemaje kuhusu mambo ya sabato? Wakolosai 2:16.
Wakolosai.
Paulo anasemaje kuhusu sabato?
Wakolosai.
Hiyo ni andiko la mwisho.
2 2:16.
Kama time imeenda sana. 2:16.
Wakolosai 2:16.
Wakolosai 2:16.
16 inasema.
Inasemaje?
Kwa kuwa katika yeye
Wakolosai 2:16.
Oh, 2, sorry,
Wakolosai 2:16.
2:16. Basi mtu asiwahukumu nyinyi.
Paulo anasema mtu asiwahukumu nyinyi kwa nini?
Katika vyakula,
Usinihukumu mambo ya chakula mimi, endelea.
Au vinywaji, au kwa sabato ya sikukuu au mwandamo wa mwezi.
au vinywaji, Kumbe wewe usifai kunihukumu mimi kuhusu nini?
Kuhusu sabato.
Kwa hivyo usihukumu mtu yoyote kuhusiana na nini?
Kuhusiana na sabato.
Malizia.
Au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
ndio Ni kivuli cha mambo yajayo. Nafikiri umeelewa baka.
Zamani. Sio wewe ni Wayahudi.
Haya.
Mimi nimefika ukingoni.
Haya sawa. Kesho Mungu amejalia. Ni swali moja tu ya huyu kijana. Ni wewe ni Kuja yako hiyo moja dakika.
Kuja. Masaa yameisha bana.
Iko. Dakika.
Hakuna time bana.
Huyu kijana yetu wacha aulize swali moja. Mimi naitwa Hassan.
Mimi naitwa Brian.
Brian. Brian unasemaje?
Mimi Nina swali.
Naam, Brian. Naam baba.
Nyongeza wewe.
Nimesikia mkisema Yesu ni Muislamu. Si mmesema hivyo? Haya. Kama Yesu ni Muislamu na Quran, tukisoma Quran 10:102. Mohamed pia ni Muislamu, si ndio? Mohamed alikufa. Anangoja siku ya kiyama. Ajui kenye Mungu atamfanyia. Yesu mnasema ni Muislamu. Ukisoma Ufunuo 1:7 inasema yuaja na mawingu, kila jicho litamwona. Kumaanisha vile tuko hapa tunangoja nani? Yesu. Inakuaje Yesu kuwa Muislamu wakati anangojwa? Muhammad ni Muislamu anangoja.
Asante sana. Asante Nakonya. Asante Ali, tulia tu hiyo swali naijibu vizuri sana. Unamjua mtu anaitwa Nuhu?
Nuhu.
Nuhu, Musa, Ibrahimu unawajua?
Nawajua.
Na Daudi na Suleimani unawajua?
Nawajua. Kwa
walizikwa wapi?
Ardhini hapa chini.
Wakingoja nini?
Siku hiyo.
Siku hiyo eh? Wewe ukikufa unapanda juu ama unazikwa hapa?
Nazikwa hapa.
Unamfuata nani? Unafuata nani huko chini?
Sina nafuata hao wenye walikufa na ngoja.
Hao walikufa ni akina nani? Muhammad yumo katika hiyo grupu ilikufa?
Hata babangu alikufa.
Ngoja kidogo. Nakwambia sikuulizi mambo ya baba, sikuulizi mambo ya maba, nakuuliza katika manabii, katika manabii. Musa, baba yako atusaidii na chochote, hata baba yangu akusaidii na chochote. Tunajua manabii ndio wanaweza kusaidia na kitu yote. Ibrahimu, Musa, Daudi, Suleimani, Nuhu, Adam wako wapi? Muhammad wako wapi?
Wako chini hapo.
Wakingoja nini?
Siku.
Kwa hivyo hata wewe ukikufa unawafuata watu gani?
Au manabii.
Kwa nini usifly juu kama hata Yesu?
Haya, siwezi paa juu kwa sababu ngoja siku ambayo Yesu atarudi.
Wewe ngoja.
Soma
Biblia inasema umengoja, wewe unangoja.
Soma Biblia.
Ngoja kidogo. Wewe unangoja ama ngoji?
Soma Biblia.
Anauliza, uona?
Biblia. Tuende tu mtaratibu, msinipeleke hivyo juu najua kenye nasema.
Soma. Soma.
Soma. Tuende tu pole pole.
Nisome nini?
Nisome, soma.
Nisome nini?
Ufunuo 1:7.
Ufunuo 1:7. Haya.
Oh.
Ungesema hivyo.
Mara moja.
Tungekuwa tumeshamaliza hiyo maneno kitambo.
Kitambo.
Tena
1:7 mambo ni ya Ufunuo inasema.
Tena wewe ni kijana mzuri, handsome boy.
Bwana, tena swali yako ni nzuri tu.
Ukiwa Muislamu mimi nakupa dota yangu.
Hakuna shida. Na tunakupatia kazi msikitini, unaosha msikiti.
Mambo inakuwa mzuri.
Na nakulipa mimi, nitakulipa mshahara. Inasema hivi, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake, na amina.
Hivyo hapo tunajua Yesu ndo anakuja.
Ngoja kidogo, usiongeze neno Yesu hapo, hakuna neno Yesu.
Hapa hajasema Biblia.
Ujaribu kuongeza. Biblia inasema, ngoja kidogo. Biblia inasema,
Kwani Biblia inaongea juu ya nani?
inaongea kuhusu watu wengi.
Watu wengi
Watu wengi wanaongea.
hata inaongea
Inaongea kuhusu kila mtu.
Sikiza.
Hapa hakuna jina. Ngoja kidogo, ngoja na mimi nisikize pia. Kwa nini unataka kunisikiza mimi? Biblia inasema hivi, nataka kuweka sawa. Biblia inasema hivi.
Sikiza, Quran inaongelelea mambo ya Mohammed na dini yao Waislamu, si ndio?
Inaongea kuhusu watu wengi sana hapana. Muhammad, Biblia Qurani inaongea mambo mengi sana na inaongea kuhusu manabii wote.
Nimeuliza hivi, kati ya anayengojewa na anayengoja.
Huyu anayengojewa hapa, ngoja kidogo. Huyu anayengojewa hapa, usidanganye watu. Saa hii ni mchana, jua iko, wanajua hata hajazama. Katika Biblia unaambiwa usiongeze wala usipunguze na usiongeze.
Niambie nimeongeza nini?
Ukipunguza mapito. Sasa huyu ameambiwa hapa ni nani? Tena huyu alikuwa amechomwa.
Haya,
Huyu anaambiwa, huyu ambaye anangojwa alikuwa amechomwa.
soma Ufunuo 1, tuanzie 1 tujue hiyo habari ni ya nani na nani alipewa hiyo habari. Tusome Ufunuo 1.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Ufunuo na nani? Ya nani wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo ni wa nani?
Tulia, tulia.
Nani anakuja?
Tulia. Tulia.
Nani anangojewa?
Nafurahi.
Taratibu.
Haya, soma, fanya hivi.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Unajua sasa hiyo ndio tutaki.
Some Qur'ani, usome Qur'ani 10, Qur'ani 10.
Tulia, tulia, tulia. Ngoja, ngoja. Tulia. Si tulia, si tulia.
Si mnataka nitoe andiko?
Tulia. Tulia, tulia, tulia.
Mlisema watoe andiko, hawakutoa andiko. Soma Qur'ani 10, 102.
Haya sawa.
Tusikie Qur'ani inasema nini?
Soma. Tulia, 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 tulia. Ali, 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 Ali. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unajua huyu tulia tu, tulia. Ali, hapana. Ngoja kidogo. Ali, Ali, Ali tulia, Ali, Ali tulia, Ali tulia.
Tunaweka vitu vya wazi. Kwa unaona, hii si ushabiki, si ushabiki, ni kuweka vitu wazi.
Ali soma, soma Ali. Ali soma, soma hiyo andiko. Soma injo na uende tena na usikimbie.
Qur'ani 10 na 2.
102. Mtume anaambiwa ngoje na nyinyi ngoja. Soma hiyo andiko.
Hajamaliza.
Hata ile moja ametoroka. Kwa sababu hajasema ni Yesu. Hiyo hajasema ni Yesu.
Kiza.
Haya.
Soma, soma.
Sasa tungemaliza hii moja moja.
Haya.
Soma hiyo Qur'ani
Maliza, soma Ali, soma Ali, soma Ali. Soma tu Ali, ngoja kidogo. Dakika mbili.
Qurani 10:102.
Soma tu.
Nasema hivi. Basi ewe mtume, endelea na uongovu kama ulivyoamrishwa, wewe na wale wanaoelekea kwa Mungu pamoja.
Ndio. Ndio. 102 umesoma.
112 Ndio anataka.
102.
10 102.
10 102 soma.
Haya, hakuna shida.
Hiyo andiko kwanza ni mzuri.
Namna hivi ndivyo inavyokuwa Qurani.
Ni mzuri sana. Korani kwa 10 102. 102.
Sawa. Inasema hivi, basi wanaongoja jingine Ila kwa ajili ya mfano wa siku za adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao. Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaoongojea.
Hiyo Muhammad ako pamoja na wanaofanya nini?
Taratibu, uongee taratibu, uongee taratibu.
Wanaongoja.
Tulia, tulia. Tulia. Ngoja kidogo.
Mimi kwangu,
Wanangoja nini? Wanangoja nini?
Maliza aya baba, haijaisha.
Ngoja kidogo.
Wanaongoja nini?
Hawa wanaambiwa ngoje kwa Korani ili watu ndio waelewe. Hii watu wanaambiwa ngoje, wanangoja nini?
Wanangoja Yesu.
Hapa wanaambiwa ngoje nini? Wanaambiwa ngoje. Si ndio wametoa jameni?
Siku ya si tumejua
Aeleze watu Korani imesema watu wanangoja. Ni nini hiyo wanangoja?
siku ya kiama, siku ya kiama, siku ya kiama,
Soma andiko. Haya. Wacha Korani isomwe.
Wewe mimi ndo nasoma.
Korani ndio, wacha Korani isomwe.
Nasema hivi.
Usiongeze mambo yako.
Basi wanaongoja jingine ila kwa ajili ya mfano wa siku ya adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Ndiyo. Endelea.
Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika
Ngojeni nyinyi, na ngoja.
siku ya nini? Siku ya adhabu. Si umesikia imetaja siku ya nini?
wanaoongoja.
Siku ya nini?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Haya.
Taratibu wewe, taratibu.
Nina swali ya mwisho.
Wewe ngoja kidogo nisikize.
Niko na swali moja ya mwisho.
Wewe nisikize bana. Nisikize, ngoja usifunge. Ngoja kidogo mwalimu. Mwalimu ngoja kidogo dakika moja. Usitoroke, usitoroke. Ngoja kidogo, asitoroke. Jameni, let us be fair. Let us be fair. Si ni kweli? Si lazima tuwe fair. Je, wewe katika Biblia haijakwambia ungoje? Katika Biblia haijakwambia ungoje? Sasa sisi mwana Muhammad tunangoja siku ya kiyama, siku ambayo watu watahukumiwa wote. Je, Biblia inasema wewe unangoja nini? Zaburi 104 soma ya 27. Tuone wewe unangoja nini?
Aya ya 10.
Mwalimu soma, mwalimu soma hii, nimekwambia time.
Haya.
Soma hiyo. Zaburi 104 27. Wewe unangoja nini? Biblia inakusikia kile wewe unangoja.
Unataka kusema
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Zaburi 104.
Wewe soma.
100 na
104 27.
104 20.
Tuambie wewe unaongoja nini? Inasemaje?
Hao wote
Hao wote pamoja na wewe wanakungoja wewe uwape chakula Kumbe wanangojea chakula tu.
wanakuongoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake. Wewe unangoja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.